Na kukaribisha msikilizaji tusimulizi X namba 19. Tuko tumeishia pale ambapo Dr. Kiaruzi Tembo alikuwa amewekwa kwenye kona na mtaalamu wa kuitwa Mr. Long. Akamwambia ili kulipia kifo cha mwalimu wake basi ataje kati ya binti yake au mamake nani ambaye aweze kufidia kifo hicho. Ndipo ambapo Dr. Kiaruzi Tembo akasema basi naomba nikupe kundi la Resche niliteketeza lote, nikusaidie kuliteketeza, ndipo ambapo tuweze kufidia kifo, lakini sio kwa binti yangu na mama yangu. Alisema sina kingine cha kukupa zaidi ya kuliweka mikononi mwako kundi hili, limalize kabisa ili ila waache hai mama na binti yangu. Akulazimisha alipo mikononi mwako tena, wenzako watakuwa wanajua nini cha kufanya. Hakuna anayejua zaidi yangu. Na hata wewe utapata tabu kama utapambana nao bila uwepo wangu. Nichukue mimi nikusaidie. Halafu uachane kabisa na maisha ya binti yangu na mama yangu. Wawili hao ni watu wangu wa thamani zaidi kwenye hii dunia. Hivyo ndivyo Pijigia alivyokuwa kwenye maisha yangu. Sioni kabisa kama kundi la Resche lina thamani sana maisha ya mwalimu wangu. Ila acha nikusikilize, pengine utaweza kuwa na kitu cha msingi ambacho mimi nakosa hapa. Mr. Long aliongea huku akiwa ananyosha shingo yake nene. Dr. Kiaruzi Tembo alishusha pumzi ndefu baada ya kukubali ombi lake. Mr. Long alimuita Beni Matongo na kumwambia afunge kamera na sauti ndani ya chumba hicho. Dr. Kiaruzi Tembo alikuwa tayari kulichoma moto kundi la Resche mbele ya Mr. Long ili kuyanusuru maisha ya mamake mzazi na binti yake pamoja mmoja wa pekee. Kisu kilikuwa kimenasa kwenye mfupa na lazima tu mtu utoe mlio. Kilichoendelea msikilizaji, basi tuende pamoja katika sehemu ya 23. Mimi director Owen na simulizi imeandikwa na Jaji Daktari SR na hapa ni Simulizi Mix. Beni Matongo alifanya alichoagizwa kukifanya baada ya kamera na vinasa sauti kuwa sawa. Alifunga taa ya mwanga akauseti vizuri ili atakapokuwa anasimulia mtu huyu aonekane vizuri. Dr. Kiaruzi Tembo alianza kwa kumuuliza Mr. Long kama ni kweli atawacha hai mama yake na binti yake iwapo atamwambia kila kitu kuhusu kundi la Resche. Mr. Long alitoa ahadi ya kutomgusa binti wa mtu huyo iwapo tu maelezo yake yatakuwa na msaada kwao. Kundi la Resche lilianzishwa kama mbadala wa kundi la Longolongo. Baada ya kundi la Longolongo kuteketea na kubaki majivu, waasisi tulikuwa watu sita ambao kiujumla ni watu ambao tulikuwa tumeumizwa na serikali pamoja na vyombo vyake vya usalama. Mimi na wenzangu watano tuliunda kundi la Resche kwa msaada mkubwa wa Baba Mamba ambaye alikimbilia nchini Ujerumani baada ya kushinda kesi yake na kuwa huru. Baba Mamba alikuwa ni mzoefu wa kuendesha makundi kama haya. Alitueleza tunatakiwa kuwa na pesa na silaha za kutosha ili kuendesha umoja ambao utakuwa na nguvu ya kutosha kuendesha nchi. Akatuambia tufanye taratibu, tutafute watu wenye akili nyingi za kuweza kuichezea mpaka siasa ya nchi. Hivyo tulienda taratibu kwa maelezo yake yeye. Mwisho tukafanikiwa kuwa na kundi la Resche ambalo lilikuwa na kila kitu kinachotakiwa kuwepo kwa watu wenye nia ya kuweka nchi mikononi mwao. Baada ya hapo ewe na wenzako watano akina nani? Wataje kwa majina yao, vyeo au kazi zao. Mr. Long alimkatisha kuongea Dr. Kiaruzi Tembo ambaye alimeza mate akionekanika kuwa na kiu ya maji. Mr. Long alimpa ishara Beni Matongo ambaye alitoa taarifa maji yaletwe. Maji ya baridi kiasi yakaletwa, daktari huyo akanywa na akawa tayari kuendelea kumwaga siri za kundi la Resche. Wa kwanza ni mimi, naitwa Dr. Kiaruzi Tembo. Anayefuata ni mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Gerson Mwakarukwa. Anayefuata ni mwanasheria mkuu mstaafu wa serikali Bi Donata Sanga. Anayefuata ni waziri wa ulinzi wa sasa Winfred Mbawala. Anayefuata hapo ni kiongozi wa usalama wa rais ndani ya Ikulu Madam Leno. Na wa mwisho ni aliyekuwa wakili wa zamani wa kundi la Longolongo anaitwa wakili Cameron David. Hao hapo watu sita ambao tulikutana na kuunda umoja wa siri unaoitwa Mjusi mwenye rangi ya kijani, Resche. Tukatafuta watu wa kuwekeza na wao wakawekeza pesa nyingi, tukiwa na ahadi kuwa siku tukishika nchi basi na wao pia watapata pesa zao na watapata na faida kubwa. Siku zikaenda, Resche ukawa ni mche mdogo, ukakomaa taratibu na kuanza kuota mizizi mpaka kwenye siasa za nchi. Tukampata mgombea mwenye kupendwa zaidi na Watanzigari. Tukamuonesha mipango yetu yote, na yeye kwa kuwa alikuwa na kiu ya kuwa rais akakubali kufanya siasa chini ya mwamvuli wetu. Siku zikaenda, yule mwanasiasa akawa anaugua kutokana na shambulizi la siri kutoka kwa watu wa upinzani. Tukashindwa kumlinda mgombea wetu. Tukawa kwenye engo ambayo tunaweza kumpoteza. Ikabidi tupate mawazo yenye kutoka kwa watu wanaojua siasa chafu. Hapo ndipo tukaona ni bora atafutwe mtu anayefanana na mgombea wetu, ataongezwa vitu vichache wafanane kwa asilimia za kutosha, ili siku mgombea wetu akiaga dunia basi tunamweka huyo kwenye kiti cha urais.
Na kweli yule mgombea wetu maisha yake hayakuwa marefu. Alifariki miezi kadhaa kabla ya uchaguzi, lakini sisi tulikuwa tayari na tuna mtu wa kuchukua nafasi yake. Mwili wa mgombea wetu tukaupumzisha kwa siri sehemu salama, na mapambano ya kuiweka nchi kwenye mikono yetu ikaendelea tu. Mgombea wenu alikuwa nani na huyo mliyempata ni nani? Nani ambaye alisimamia kuwabadilisha watu hao kwenye nafasi? Mr. Long kwa mara nyingine tena alimkatisha kuongea Dr. Kiaruzi Temba, akamtaka anavyozungumza mambo muhimu basi asiache kuwataja watu muhimu. Kwa namna video hiyo ilivyokuwa ikichukuliwa, ni wazi vita ya Resche na Mr. Long ilikuwa inafika mwisho bila kutumia nguvu nyingi. Mgombea wetu alikuwa ni Dr. Mariam Msemembo, na mtu aliyekuja kuchukua nafasi yake anaitwa Sarafina Wajanapo. Aliyesimamia ni wakili Cameron David. Yeye alisimamia kuanzia kutafutwa kwa mtu huyo mpaka akapatikana na kupelekwa nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuwekwa sawa kufanana na mgombea wetu. Wakili Cameron David ni kipofu, aliwezaje kujua kama Sarafina Wajanapo anafanana na Dr. Mariam Msemembo? Yapo mambo mengi ambayo wakili Cameron David ameyafanya akiwa haoni, hata wewe unayeona huwezi kabisa kuyaona kwa macho ya nyama. Kiufupi, kwenye siasa chafu ilitumika akili ya wakili Cameron David. Yeye ndio ambaye amefanya kila kitu mpaka rais huyu akawa madarakani. Hivyo licha ya kwamba alipoteza macho kwa kupofuliwa, ila bado yeye ni mtendaji mkuu wa kundi letu. Yeye ndio mtu ambaye anatuunganisha sisi tuliopo gizani na watu waliopo kwenye maisha ya kawaida. Jenerali Gerson Mwakalukwa aliondolewa kwenye kiti cha CDF kwa sababu ya siasa za jeshini. Hivyo akaona ni bora kujiunga na nyie ili apate nafasi ya kufanya yale ambayo alishindwa kuyafanya akiwa ndani ya cheo chake, si ndio? Hapo sina uhakika, ila ni mtu ambaye ananufaika sana na uwepo wa kundi hili. Kuna watu wangapi ndani ya Resche? Amemba wa ngazi za juu wapo 61. Hao wanajumuisha viongozi wa kisiasa, viongozi wa vyombo vya usalama, viongozi wa dini na matajiri mbalimbali. Hawa wana kadi ya kijani ambayo inawapa manufaa makubwa kwenye nchi. Biashara zao hazikatwi kodi, magari yao yanajazwa mafuta bure na wanatumia huduma nyingine bure kama umeme na maji. Pia wananufaika na namna jinsi wanavyoweza kuingia na kutoka ndani ya nchi bila kukaguliwa. Vituo vya biashara zao kutokaguliwa na mamlaka ya mapato au taasisi za usalama. Wana ngao ya kuto kukamatwa na jeshi la polisi na kesi zao nyingi zinamalizwa kimya kimya. Hawa ndio wanufaika wakubwa wa umoja wa siri wa Resche. Mfanyabiashara bila kulipa kodi si wanatengeneza faida kubwa sana. Hawakaguliwi, hivyo ni rahisi kwao kuweza kufanya biashara za magendo. Nchi mlikuwa mnaipeleka wapi? Nchi nyingi za Afrika ni mfano wa shamba la kijiji lisilokuwa na ulinzi. Limelimwa kwa juhudi za wananchi, limetoa mavuno makubwa, ila kwa kuwa halina ulinzi, basi wenye nguvu watachukua kadri wawezavyo tena mbele ya macho ya watu. Wanaweza kuanza kwa kujificha, ila itafika muda hawataendelea kujificha. Sisi sio wa kwanza kula mema ya nchi hii, na wala wewe sio wa kwanza kupambana na watu kama sisi ndani ya nchi. Watu kama sisi tupo kwenye nchi toka muasisi wa taifa hili Bi Olipa Madele, na watu kama wewe wapo toka zama za wakina George Peter Mazinge. Kwa hiyo mpo 60 pekee, si ndio? Memba wa kawaida ambao ni 147. Hawa ni wafanyakazi, madereva, wapishi, madaktari, mafundi magari, waganga na walinzi wengi ambao tunao ndani ya hiyo rest. Walinzi kama wale wa kwako wapo wangapi na wanamlinda nani? Wale walikuwa 10 tu. Nyumbani kwangu walikuwa 5. Wawili wanamlinda Jenerali Gerson Mwakalukwa, mmoja anamlinda waziri wa ulinzi, na wawili waliobaki wanamlinda Bi Donata Sanga. Kama David alisema hahitaji wale watu kwa sababu gharama za kuwatunza ni kubwa sana. Madam Leno alisema yeye mwenyewe ni mlinzi binafsi, hivyo hahitaji mtu wa kumlinda. Walitengenezwa hapa hapa au kuna sehemu mliwatoa? Walitengenezwa pale kituo cha Lolo Science DPHQ. Madaktari walitoka nchini Ujerumani kwa msaada wa Baba Mamba. Ina maana Baba Mamba bado anaibomoa nchi yake mpaka sasa hivi. Kuna jambo gani raia wa Tanzania walimkosea? Sijui. Jumla mpo 207. Ni watu wengi sana. Tukisema tuwapeleke gerezani, magereza yetu machache yatajaa mno. Sehemu pekee tunaweza kuwa hifadhi ni makaburini. Kwa sababu kwa mtu tumia hata shilingi 100 ya taifa hili. Ni kweli kabisa, lakini kuwaondoa kabisa Resche kwenye nchi ni jambo ambalo haliwezekani. Unaweza kuwa viongozi wote niliokutajia, ila huwezi kuukata mzizi wa mwisho wa huu mti. Tayari umekwisha kuwa mkubwa sana na mizizi yake imeshafika chini na mbali kabisa. Nitakachokifanya mimi ni kukata shina tu.
Halafu nitakuwa natembelea kisiki kila siku, chochote kitakachochipua iwe juu ya kisiki, pembeni ya kisiki au hata karibu na kisiki, basi nitakuwa na kikata kikiwa bado kibichi kabisa. Kama nitakufa kwa maradhi au uzee, basi nitamwachia mtu panga langu, ataendelea na kile ambacho mimi nakifanya kwa sasa. Tunachotakiwa kuhakikisha nchi ni haibaki na watu aina yako hata mmoja. Na mimi naweza kuwamaliza viongozi, ila hautaweza kuwamaliza Resche wote. Kwanza vijana wako wanaweza wasipone kama walipigwa na wale walinzi wangu. Wana sumu kali sana ambayo inaua hata watu aina yako. Sasa kadri utakavyopambana nao ndipo utaona wakati mgumu, kwa sababu vijana wako wote wataisha, peke yako hautoweza. Ni kweli upo vizuri, ila peke yako hautoweza. Kwenye msitu nilikuja mimi na binti yangu. Baada ya hapo ni historia tu. Huogopi? Halafu nimekumbuka kitu. Ulisema nyumbani kwako wapo watano, sasa mbona sisi tuliwakuta wanne tu? Mliwa wanne? Ndio wanne. Mmoja alitusumbua sana, ila tulipojua siri ya nguvu zao basi tukawakata kama mimi watu. Kwa hiyo watano yuko wapi? Basi ni lazima amekimbia. Na ndio maana wakati natoka sikuona mwili wake. Ungeuona vipi na wakati ulipoteza fahamu? Ila tutazingatia kuhusu kutoroka kwake. Sawa, niambie kwa nini umetoa siri hizi kirahisi? Najua mpaka sasa hivi wenzangu watakuwa tayari wameshaanza kuishi maisha mapya nje ya uwepo wangu. Kama wanajua niko mikononi mwako, basi wanajua fika huwezi kuniacha hai. Una akili sana, ni basi tu umeamua kutumia akili yako kuumiza wananchi wenzako. Miaka mingi iliyopita nilimwacha hai Baba Mamba, na haya ndiyo mambo ambayo ameweza kuyafanya kwa miaka yote hiyo. Kuwaleta viumbe kama wewe kwenye dunia hii ambayo binadamu ni dhaifu na waoga, sijui sasa mmeshaumiza watu wangapi. Dr. Lucy Tembo aliendelea kutoa siri za kuunda Lesche. Upande wa chumba cha matibabu mambo yalikuwa tofauti. Dr. Mary Edward na Dr. Mloa na wasaidizi wao walikuwa wakipambana kupunguza sumu kwenye mwili ya Madelina na Edwin Kikai. Waliona alama ya mishipa ya damu ikiwa inazidi kuwa na rangi nyeusi, ishara ya wazi kwamba mwili ulikuwa umejaa sumu iliyopandikizwa kwa walinzi wa Dr. Kiaruzi. Sumu isiyo ya kawaida. Kwanza, namna gani wameweza kuiweka sumu kwenye mwili wa mtu mmoja alafu kwenye mwili wa mtu mwingine iwe na madhara namna hii? Dr. Mary Edward alikuwa ameongea kwa hofu baada ya kuhisi juhudi wanazofanya hazitoleta nafuu yoyote ile kwa wagonjwa. Madelina akipumua kwa shida alishika mkono wa Dr. Mary kwa nguvu huku machozi yakimtoka. Daktari huyo ambaye ni mama mzazi wa Madelina alihisi uchungu moyoni kwani mtoto wake alikuwa anaonekana anapitia maumivu makali sana. Subiri nimuite baba. Subiri hapo hapo, baba anakuja sasa hivi. Subiri, subiri, subiri aluangwe. Dr. Mary Edward aliongea huku akimpoza Madelina kwa atulie. Akaitwa baba yake. Madaktari waliona bora kumshirikisha Mr. Long ili mambo yasije akawashinda alafu wakakosa cha kumwambia kiongozi huyo. Dr. Mary Edward alitoka kwenye chumba hicho kwa hatua ndefu ndefu akielekea mpaka mbele ya chumba cha mahojiano. Mbele yake kulikuwa na walinzi wawili waliokuwa na sura serious. Alitaka kusogea lakini walinzi hao walimuonesha ishara ya kutosogea zaidi ya hatua moja. Daktari huyo aliona mambo yatakuwa mengi, akasogea karibu na king'ora, akabonyeza kwa nguvu na kengele ya hatari ilisikia kwenye jengo lote. Walinzi walishangaa, lakini yeye alishafanya kile ambacho kilikuwa kinaweza kumtoa Mr. Long haraka ndani ya chumba hicho. Kwa sekunde 15 tu zilitosha kumtoa Mr. Long ndani ya chumba hicho ambacho alikuwa akizungumza na Dr. Kiaruzi Tembo. Alishangaa kuna Dr. Mary Edward akiwa amesimama mbele ya mlango. Vipi, kuna nini? Mr. Long aliuliza swali hilo huku akikunja shati lake. Dr. Mary Edward akatikisa kichwa chake kwa masikitiko. Watoto hali yao inazidi kuwa mbaya. Kila tunalojaribu halionekani kuleta mafanikio. Ni masaa matatu hivi sasa. Sumu inazidi kusambaa mwilini mwao kwa kasi kubwa sana. Alfonsina ana hali mbaya sana, anaonekana. Dr. Mary Edward alishindwa kuendelea kuongea, akapeleka mikono yake machoni kuzuia machozi yake, na hapo hapo alianza kuangua kilio chake. Mr. Long alihisi masikio yake hajasikia vizuri kile ambacho daktari huyo alikuwa amekisema. Haraka aliongozana mpaka chumba cha matibabu walipokuwa Madelina na Edwin Kikai. Mr. Long alitazama mishipa ya damu ya wawili hao ilikuwa inavimba taratibu na kuwa kama vile ya walinzi wa Dr. Kiaruzi Tembo. Kwanza vijana wako wanaweza wasipone kama walipigwa na wale walinzi wangu. Wana sumu kali sana ambayo inaua hata watu wa aina yako. Hasa kadri utakavyokuwa pambana nao ndipo utakapokuwa unapata wakati mgumu, kwa sababu vijana wako wote wataisha. Peke yako hautoweza. Ni kweli upo vizuri, ila peke yako hautoweza. Mr. Long akiwa anatizama mishipa ya damu ya Edwin Kikai alijikuta akiwa anasikia tena sauti ya Dr. Kiaruzi Tembo kwenye kichwa chake.
Ni kama daktari huyo alikuwa anajua hili litatokea. Mr. Long alihisi hofu ya kuwapoteza vijana wengine wawili baada ya kumpoteza Kamanda Tony. Baba Alu, fanya kitu. Siwezi kumtazama mtoto akiwa anapotea hivi hivi. Dr. Mary Edward alianza kupiga kelele ndani ya chumba hicho. Mr. Long akamgeukia YK na kumpa ishara ya vidole tu, na kijana huyo alijua kitu cha kufanya. Kwa kasi alimpiga na vidole viwili shingoni upande wa kushoto. Hapo hapo Dr. Mary Edward akanyong'onyea na kudondoka chini na kupoteza fahamu. Haraka walinzi wawili waliitwa na wakambeba na kwenda kumpumzisha kwenye chumba chake. Bwana Eric Mugabo alikuja naye kwenye chumba hicho baada ya kupewa taarifa na walinzi. Walimpisha kasogea mpaka karibu na vitanda vya wawili hao. Alimkuta rafiki yake akiwa kimya na alionekanika kuwaza kufanya kitu. Kama kuna unachoweza kufanya basi fanya, usisite, la sivyo tutawakosa watoto hao. Bwana Mugabo aliongea huku akiwa anamgusa begani rafiki yake kwa mkono wake mmoja uliobaki. Na hisi ni hatari kubwa sana. Naweza kupoteza maisha, ila kama itakuwa na msaada basi hakutakuwa na tatizo. Hatuwezi kukuacha ukapoteza maisha, kama utazidiwa basi tutakutoa. Ni heri kabisa ubaki hai, japo ni vibaya kwa mmoja wetu kupoteza maisha huku tukiwa hatuna msaada. Maandalizi yafanyike haraka sana. Mr. Long aliongea kwa sauti podo. YK na Bwana Mugabo walielewa kilichokuwa kinazungumzwa hapo. Kilichokuwa kinafuata hapo ilikuwa ni kuitoa sumu kwenye miili ya hao, lakini sumu hiyo itapitia kwenye mwili wa Mr. Long. Ilikuwa ni zoezi la hatari kubwa sana ambalo linaweza kuharibu hata maisha ya mtu, lakini Mr. Long alikuwa tayari kujaribu kulifanya hivyo hivyo. Hakutaka kuacha Edwin Kikai na Madelina wafe juu ya vitanda vyao hivyo, wakati kuna njia anaweza kujaribu na ikaokoa. YK akambeba Madelina na Podo akambeba Edwin Kikai. Taratibu alienda nao kwenye chumba cha tiba asilia ambako Mr. Long ataenda kufanya zoezi hilo la kuyanusuru maisha ya mtoto wake na maisha ya kijana wake wa kazi, kijana Edwin Kikai. Je, atafanikiwa kuwaokoa au hiyo ndio safari isiyokuwa na marejeo ya Edwin Kikai na Madelina? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, bado tupo katika sehemu ya 23, tunaendelea kufuatilia kisa hiki kwa uzuri sana. Unaambiwa ukimya ulitawala ndani ya chumba cha tiba asilia. Mishumaa ilikuwa imewashwa kwa ajili ya mwanga wa utulivu ndani ya chumba hicho. Mkeka wa duara wenye rangi sita ulikuwa umetandikwa chini, na hapo ndipo Edwin Kikai na Madelina walipokuwa wamekalishwa wakitazama kila mmoja upande wake. Miili yao dhaifu ilionekanika kupigana na kivuli cha mauti kilichotaka kuwameza. Walivuliwa mashati na kubaki vifua wazi. Bwana Mugabo alikuwa na kisinga cha moto mkononi. Alisogea hapo na kuwaweka alama tatu mgongoni kwa kutumia kisingo hicho, kisha alizima kisinga hicho kwenye maji yaliyokuwa yapo kwenye chungu cheusi. Mr. Long alisogea na kukaa katikati ya wawili hao. Macho yake yalikuwa yamejaa ukakamavu usiokuwa na hofu. Alijua wazi hatua anayokwenda kuichukua ingeweza kugharimu maisha yake. Hilo kwake ilikuwa ni nafuu kuliko kuangalia watoto hao wawili wakiangamia mbele ya macho yake kama ilivyotokea kwa Bwana Kamanda Tony. Maandalizi yamekamilika. YK aliongea kwa sauti ya chini na Mr. Long akatikisa kichwa kuitikia, kisha aliachama wakaweka kitu mdomoni ili asijing'ate ulimi, maumivu yakiwa makali sana. Aliweka vidole vitatu kwenye kila mgongo wa Edwin na Madelina kisha akafumba macho. Unatakiwa kushikilia kwa nguvu sana, la sivyo unaweza kupoteza maisha ndani ya dakika chache. Podo aliongea akimtazama Mr. Long kwa wasiwasi. Mr. Long alitabasamu akiwa amefumba macho yake hivyo hivyo. Bwana Mugabo alisogea karibu na kuongea kwa sauti ya chini. Ukizidiwa tutakutoa kwa nguvu, lakini natamani mbingu zikusimamia rafiki yangu. Mr. Long alitikisa kichwa kuitikia kauli hiyo bila kufungua macho. Alishapumzi, kisha kazi ilianza kwa kiupepo kidogo kuzunguka ndani ya chumba hicho, kikatikisa mwanga wa mishumaa, kisha hali ya hewa ikawa shwari. Mishipa ya damu ya Edwin na Madelina ilianza kupungua na kufutika kwa rangi nyeusi. Damu ikapita taratibu kwenye mirija kuelekea kwenye mwili wa Mr. Long. Ghafla uso wa Mr. Long ulijikunja kwa maumivu. Mishipa yake ya damu ilianza kuvimba, ngozi yake ikawa na alama nyeusi ikiwa inasambaa haraka sana. Jasho jingi lilianza kumtiririka, pumzi zikawa nzito, jasho la rangi jeusi likaanguka kwenye mkeka. Mikono yake ilitikisika kwa nguvu, mfano wa mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Anapoteza nguvu haraka sana. YK aliongea huku akiwa anachuchumaa. Wenzake walibaki kimya wakimtizama Mr. Long akipambana na kifo kilichotaka kuwachukua wapendwa wake. Kadri sumu ilivyokuwa inazidi kuingia mwilini mwa Mr. Long, hali ya Edwin na Madelina ilianza kubadilika.
Mapigo ya mioyo yao yaliimarika taratibu, pumzi zikawa za kawaida na rangi ya mishipa yao ikaanza kurudi katika hali ya kawaida. Macho ya Medelina yalifunguka baada ya kuhisi mwanga, akijaribu kugeuka huku akiwa anaita kwa sauti ya chini, "Baba." Mr. Long alianguka chini taratibu, moyo wake ukipiga kwa kasi ya ajabu sana kama ulitaka kutoka nje ya kifua chake. Mishipa yake ya damu ilivimba kama inataka kupasuka. Amepoteza fahamu, YK aliuliza huku akiwa anataka kusogea, lakini hapo hapo Mr. Long alifumbua macho yakiwa meusi ti. Alikuwa amekusanya nguvu zake na anapambana na kile alichokuwa amekitoa kwa Edwin Kikai na Medelina. Podo na YK walimshika haraka sana, kila mmoja alimshika mkono na kuunganisha nguvu zao zote. Mzigo ulionekanika kuzidi uwezo wa chombo, hivyo walichotaka kusaidia ilikuwa ni kuubeba. Kwa pamoja walianza kutikisika huku taratibu mwili wa Mr. Long ulianza kupata nafuu. Edwin Kikai na Medelina waliinuka kwenye mkeka na kushuhudia juhudi za uokozi kwa mtu ambaye alitoa kila kitu kuokoa maisha yao. Bwana Mugabo alishika kichwa chake kwa huzuni akiinua macho yake juu kana kwamba anazungumza na mbingu itoe msaada kwa watu hao ambao walikuwa wanacheza na maisha. Baada ya dakika mbili Mr. Long naye akapata nafuu, kisha wote watatu wakakaa wamekunja miguu yao wakifanya zoezi la kutoa sumu mwilini kupitia jasho zito. Taratibu matumaini yakaibuka ndani ya chumba hicho. Baada ya nusu saa kila kitu kilikuwa kimeshapata sura mpya. Mr. Long alikuwa ni wa kwanza kufumbua macho akifuatiwa na Podo, kisha wa mwisho akawa ni YK. Kila mmoja aliokota shati lake na kulivaa, kisha wakakumbatiana kimya kimya. Walitazamana wakiwa na tabasamu, lakini walikosa maneno ya kusema wakati huo. Furaha ilikuwepo ndani yao japo walikuwa na msiba wa Kamanda Tony. Nimegundua sasa Pijigia hakuchomwa sindano ya sumu. Ni hawa watu ndio walikuwa wamempiga kwa hii sumu yao. Ni ngumu binadamu wa kawaida kupona baada ya shambulio kama hili. Mr. Long aliongea huku akimgusa kichwani Medelina ambaye alitikisa kichwa kuitikia. Hatari kubwa kama aina hii ya watu bado ipo, ina maana kwamba wakianza kuwadhuru watu watakufa wengi ndani ya siku moja. Ni kweli, yule mjusi kaniambia kwamba wamebaki sita, kumbe mmoja alitoroka tukiwa tuko pale nyumbani kwake. Kama wamebaki sita tu basi mlima sio mrefu. Ila kama wangelikuwa na kundi la askari hapo palikuwa na tatizo kubwa ambalo kutibu isingekuwa rahisi. Dr. Lucy Tembo kaniambia yeye ndo kiongozi wao. Kanitajia wengine wawili ambao sisi hatukuwajua hapo mwanzo. Sasa nataka tuanze na viongozi wa kundi hili, kisha panya wengine wote watarudi kujificha ndani ya mashimo. Na vipi kuhusu rais? Ana lazima alipie gharama za maisha ya watu ambao wamewaua bila hatia. Nchi hii haimpi madaraka rais juu ya uhai wa mtu hata mmoja. Hii dhambi aliyoitenda lazima alipie. Mr. Long alikuwa ameongea na wengine wote wakawa wametikisa vichwa kuitikia kwa ishara. Wakati mazungumzo yake yakiendelea, ghafla mlango ukafunguliwa na Joakim akaingia. Alikuwa akihema kwa nguvu, paji la uso wake lilikuwa na jasho dogodogo. Wote waliokuwa mle chumbani waligeuka kwa mshangao, macho yao yakimtazama kwa shauku kubwa. Nimewaona, nimewaona, nimewaona watu wanakuja kwenye kambi yetu. Ni kikosi cha makomando wa The Mariners. Wanasogea moja kwa moja kuja hapa. Joakim aliongea maneno hayo ambayo yalileta baridi ndani ya chumba hicho. Furaha iliyokuwa inachipuka ilifutwa kama wingu lisilokuwa na upepo mkali. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Baada ya taarifa hiyo, wote walikimbilia kwenye chumba cha mipango, sehemu iliyokuwa na skrini kubwa na ramani ya eneo lote la msitu wa Tavasa kwenye skrini. Kupitia kamera za ulinzi zilizokuwa zimefungwa juu ya miti mikubwa, taswira ya makomando wa The Mariners zilionekana. Walikuwa wakisonga mbele kwa umakini mkubwa sana. Kila hatua yao ilikuwa inapimwa kwa hesabu, kana kwamba walikuwa wameshajua mitego yote iliyokuwa imewekwa ndani ya msitu huo. Walikuwa umbali wa kilomita 9 pekee na walikuwa wanatembea kwa mstari uliokuwa umejipanga moja kwa moja kuelekea ilipo kambi ya ukimya wa haki. Mr. Long alishusha pumzi. Ni kama hii vita ilikuwa ngumu sana kwake kwa sababu haikutoa muda wa kupumzika hata kidogo. Wapo wangapi? Mr. Long aliuliza swali huku akiwa anamtizama usoni Beni Matongo, kijana huyo mwenye uwezo mkubwa wa kucheza na kideo na picha. Alifanya kazi yake na kikosi cha The Mariners kilionekanika chote kwa idadi. Ni kikosi cha watu 12 wamevaa helmeti za kuzuia risasi. Sura zao haziwezi kuonekana. Beni Matongo aliongea huku akiwa anaonyesha kwa ishara ya mshahale kwenye kioo hicho kikubwa. Mr. Long aliwageukia Podo na YK kisha aliwapa ishara ya siri wakaelewa. Tutaenda watatu kuwazuia hawa watu wasisogee zaidi. Wengine mtabaki hapa kuhakikisha ulinzi unakuwa imara. Ni matumaini yangu kila mmoja atatimiza majukumu yake ipasavyo. Mr. Long aliongea huku YK na Podo wakiwa ni watu wa kwanza kutoka nje ya chumba hicho.
Na mimi nataka kwenda, siwezi kukaa hapa wakati wengine wanapambana. Madelina aliongea huku akiwa anakunja ngumi kwa mkono wake wa kushoto. Mr. Long akatikisa kichwa kukataa hilo. Hapana, kwa sasa hivi utulie na ukusanye nguvu zako. Vita kubwa bado inakuja na utahitajika hapo mbeleni. Leo kazi hii tuachie tuifanye sisi. Hakikisheni kambi inabaki salama. Hata mimi nataka kwenda. Siwezi kubaki tu nikiwa natizama, huu ni wakati wangu mimi. Hawa naweza, naomba basi msininyime nafasi. Regina aliongea maneno ambayo yaliwafanya wote kumgeukia na kumtizama. Uwezo wa Regina kwenye sanaa ya shabaha ya mbali, hakuna mbali kuwa na wasiwasi naye. Ila pambano hili lilikuwa ni dhidi ya kikosi hatari cha makomando. Kuna mstari mdogo sana kati ya maisha na kifo kwenye mapambano dhidi ya The Mariners. Regina, natambua uwezo wako na najua hii ndio nafasi yako ya kuonesha kile ambacho kinafanya mimi nikukubali sana kufanya kazi na wewe. Ila kwa leo kazi yenu ni moja, hakikisheni ulinzi unakuwa imara. Sisi tutarudi na ushindi dhidi ya hawa watu. Huu ndio muda wa kutumia, sio huko umepotea. Ni wakati wa watu sasa kuona upepo tu. Ni wakati sasa wa watu kuona upepo tu tunavyokuwa tunapigana nao, wakituona basi wanajiona ni wapinzani. Nataka leo niwaoneshe kwamba wao sio wapinzani wetu. Wao ni kama vichaka tu na sisi tuna fyekeo mkononi. Eric yupo hapa, ni lazima ahakikishe kwamba mnakuwa mko salama. Mimi, YK na Podo tunaenda kuwazuia hawa mbwa wasiojua mtu wa kumbwekea. Sio huko. Umepotea, umepotea. Mr. Long alimaliza jambo hilo kama kiongozi na wenzake walitikia kukubaliana na maamuzi yake. Na hapo mgawanyo wa majukumu kakamilika. Mr. Long, YK na Podo wakaingia kwenye vyumba vidogo vya mavazi. Ndani ya dakika chache wakatoka wakiwa wamevaa mavazi ya rangi nyeusi yaliyobana mwili ya kininja ambayo yalificha sura zao na kuwafanya waonekanike wanafanana isipokuwa maumbo. Kila mmoja akabeba mapanga na silaha nyingine za kininja. Walikuwa tayari kwenda kufanya zahama dhidi ya The Mariners. Wengine wote waliwatizama watatu hao wakati wakitoka kwenye eneo hilo, wakapanda ngazi za chuma zilizopanda juu na kutoka ardhini mpaka wanafika juu ya ardhi ya msitu wa Tavasa. Walipotoka nje, upepo ulipuliza na kuwakumbusha wanakokwenda. Upinzani wake sio wa kawaida. Pikipiki tatu zenye rangi nyeusi zinazong'aa zilikuwa hapo tayari kwa kazi yao. Kila mmoja akapanda yake. Waliwasha pikipiki zikaunguruma kwa sauti ya injini zake nzito na zenye uwezo mkubwa. Kwa kasi isiyokuwa ya kawaida wakaondoka kambini hapo, gurudumu zikirusha udongo na vumbi. Zilikimbia kwa kasi kuwahi eneo la tukio. The Mariners walikuwa wanafuatwa huko huko waliko kabla hawajasogea karibu na kambi hiyo. Mr. Long alisema wanaenda kutumia msemo wa sio huko umepotea. Je, Marina Thize wapo tayari kwa ugeni huu au ndio yatakuwa yale yale yaliyowakuta wenzao? Upande wa kikosi kazi cha The Mariners, kikosi kizima kilitembea kimya na kwa ishara ya vidole tu. Miguu yao ilikuwa inakanyaga udongo kwa unyenyekevu, kwa mwendo wa askari waliozoea vita vya porini. Hawakuwa na sauti wala maneno, ni pumzi na mlio wa vifaa vyao tu ndio vilikuwa vimebeba. Kanali Kaumba Kalemba alikuwa mbele, macho yake akiangaza mbele kwa umakini mkubwa sana. Baada ya kilomita 10 za kutembea, kikosi kilifika kwenye daraja la zamani lililokuwa limebomoka nusu, likivuka juu ya mto mkubwa uliojaa maji yenye sauti ya kugongana kwenye mawe. Mkuu, hii sehemu inaonekana shwari sana. Je, tunaendelea kusonga mbele? Sauti ya kwanza ilisikika kwenye vifaa walivyokuwa wamevaa masikioni. Sauti ya Kanali Kaumba Kalemba ilisikika wakati akichamba koo ili kuanza kuongea. Kwenye tulivu ndio mtego wa Mr. Long huwekwa. Hakuna sehemu tulivu kama msitu wake. Umakini mkubwa hapo. Sauti ya mamlaka ya Kanali Kaumba Kalemba ilisikika kwenye masikio yao. Kwa ishara tu makamanda hao walielewa cha kufanya. Makomando wawili waliobobea kwenye mabomu wakasogea mbele, wakaweka mashine ndogo chini ya udongo karibu na daraja. Ikatoa mlio wa tahadhari, yani bip bip bip, bomu la ardhini. Mmoja kati ya wawili hao aliongea na mwenzake akawa ametikisa kichwa kuitikia kwamba mwenzake alikuwa yuko sahihi. Wote wakarudi nyuma hatua mbili, walipochimba kidogo wakakutana na bomu lililokuwa limefukiwa hatua chache kabla ya mtu kuingia darajani, likiwa limeunganishwa na waya mwembamba ambao ulikuwa umevutwa kuelekea kwenye mti wa upande wa pili. Endapo kama mmoja wetu angewahi kukanyaga, tungelipuka wote, aliongea mtaalamu wa mabomu huku akianza kazi ya kulikata waya. Alipofanikiwa kuliondoa, wakavuka daraja kwa umakini mkubwa sana. Walizidi kuingia ndani ya msitu na usiku ukazidi kuwa mzito.
Walianza kusikia milio ya ajabu, hata matawi ya miti ilianza kuwatisha. Kikosi kiliendelea na safari ya kuitafuta kambi ya ukimya wa haki, huku ndani ya mioyo yao wote wakijua ukweli. Walijua kwamba wameingia kwenye ardhi ya mtu asiyekuwa kawaida, na kila hatua waliokuwa wanachukua ilikuwa ni sawa na kucheza na kifo. Wakiwa wamebakisha kilomita 6 kuisogelea kambi hiyo, kwa mbali wakasikia sauti za pikipiki ikiongezeka kadri walivyokuwa wanazidi kusogea mbele. Haraka haraka, kwa ishara, Kanali Kaumba Kalemba aliwapa ishara vijana wake wajifiche, na wote mara moja, kila mmoja akainama nyuma ya mti, huku wengine wakilala chini na kujifunika kwa mtindo hatari wa camouflage. Sauti za ujio wa pikipiki upande waliopo iliongezeka kuwaonesha wapo karibu sana kufikiwa. Kila mmoja akiwa na silaha yake tayari kushambulia. Sauti hiyo ikapotea ghafla. Makomando hao wakatoa macho kwa mshangao, kwani walihisi pikipiki hizo zingewafikia walipo. Walibaki chini hapo kwa muda wa dakika 5. Baada ya ukimya mzito, Kanali Kaumba Kalemba aliwapa ishara wanyanyuke na wasonge mbele. Mmoja mmoja alisimama na kusogea mbele baada ya hali kuonekana kuwa shwari. Walitembea mita 500 tu. Mbele yao kama mita 50 wakaona kuna pikipiki imeegeshwa kando ya mti. Kanali Kaumba Kalemba aliwapa ishara vijana wavue elementi za kuzuia risasi. Wote walifanya hivyo na umakini kwenye silaha zao kaongezeka. Mmoja ambaye alikuwa ni mwepesi alipewa ishara asogee kwenye pikipiki hiyo. Kwa mwendo wa kunyata chini chini akasogea mpaka ilipo pikipiki hiyo. Aligusa bomba la moshi kisha akawageukia wenzake, aliwapa ishara kwamba pikipiki hiyo imeegeshwa hapo muda sio mrefu. Akarudi kwa mwendo wa kubonyea chini na kuungana na wenzake. Kanali Kaumba Kalemba alifikiria kwa muda kisha alimgeukia aliyekuwa kando yake. Hapa kutakuwa na mtego au kutakuwa kuna walinzi wa huu msitu wanaopiga doria huku usiku. Hebu tusubiri, atakuwa anakojoa sehemu, atarudia pikipiki yake. Kiongozi huyu aliongea kwa sauti ya chini sana. Mwenzake alimuitikia kwa kutikisa kichwa. Walibaki kimya hapo kwa dakika 5 kisha Kanali Kaumba Kalemba aliona wanapoteza muda. Alimpa ishara komando aliyekuwa mbele asogee mbele waweze kusogea. Komando huyo aliitikia na kuiweka sawa silaha yake. Alipoinuka tu, kitu chenye ncha kali kilipita kwa kasi kwenye kodomo lake na kumchinja koo. Kutokana na kitendo hicho kuwa cha ghafla sana, alijikuta akifyatua risasi kwa kutikisika kwake tu, silaha hiyo ikiwa mkononi mwake. Kama sio kiwambo cha kuzuia sauti basi zingesikika. Wenzake walimshangaa kuona amesimama tu. Komando huyo akapeleka mikono shingoni kuzuia damu zilizokuwa zimeluka kwa wingi. Aligeuka taratibu na wenzake wakamshangaa kuona mwenzao anapambana na alio. Don't move! Kanali Kaumba Kalemba alipiga kelele kwa sauti kubwa sana, lakini alikuwa amechelewa. Makomando wake wawili walikuwa wameshanyanyuka kutaka kwenda kumsaidia mwenzao ambaye alipiga magoti huku akiwa anagugumia maumivu ya kukatwa kolomeo. Makomando wawili waliosimama wakadondoka chini ndani ya sekunde 3 tu, na hapo chini walitikisika wakati roho ikiwa inaacha mwili. Sio mchezo, ndani ya dakika moja tu makomando watatu walikuwa wamezimwa kama mshumaa na watu bado walikuwa hawajajitokeza. Famasiala nini? Kiru, kiru, tumbo la mmoja wa makomando hao likaunguruma na kuwafanya wenzake wamtazame. Ni wazi mtu huyo alikuwa amezidiwa na hofu kutokana na kile kilichotokea mbele yake. Wenzake watatu walilala chini bila majibu. Baada ya dakika 2 hakuna mwili uliotikisika, ishara ya kwamba safari isiyokuwa na marejeo kwa wenzao hao ilikuwa imefika tayari. Kanali Kaumba Kalemba alihisi jasho jembamba linapita kwenye mgongo wake. Sio yeye tu, hata makomando wenzake hapo chini walikuwa wamelala, walihisi hali sio ya kawaida. Akili zao zilishindwa kufikiria kwa muda, walibaki kimya wakitazama miili iliyokuwa iko mbele yao, ni kama vile walikuwa wameshikwa na bumbuazi. Walitamani kupata maarifa mapya ni namna gani wasogee hata hatua moja, ila hatua yoyote ile ilimaanisha kifo. Walibaki chini wakitazama huku na huku kama adui anaweza kujitokeza, lakini bado waliendelea kuwa kimya hata baada ya dakika 10 za wao kulala hapo chini. Kanali Kaumba Kalemba aliwapa ishara makomando wake watambae kwenda upande mwingine chini chini. Lilikuwa ni zoezi gumu na lilifanyika kwa wasiwasi. Hakuna aliyekuwa tayari kunyanyuka hata bega, wakati wakiwa hawajui aliyewashambulia yuko wapi. Walitambaa chini chini kuhama njia, wakafika sehemu iliyokuwa mbele. Alionyesha vidole viwili ishara ya kwamba alikuwa Walifika sehemu aliyekuwa mbele, alionyesha vidole viwili ishara ya kwamba alikuwa amelalia kitu. Kabla hawajajiuliza mara mbili, mwili wa mtu huyo ulienda juu kimo cha mbuzi, huku mlipuko mkubwa ukisikika. Tumbo Na kifua vilifumuka baada ya bomu alilokuwa kulipuka. No! Mmoja wa makomando hao alisimama na kushambulia kwa risasi hovyo hovyo. Wazimu ulimpanda na alikuwa anahisi hilo sio jambo la kawaida kuona wenzake wanateketea kimya kimya. Alipiga risasi nyingi kwenye miti na ardhi huku akipiga kelele. Risasi zilipoisha alipakia nyingine. Mwenzake mmoja alinyanyuka na kumvuta chini kwa nguvu akimpiga vibao vya uso akimsihi kurudi kwenye hali yake ya kawaida baada ya wenge hilo kumtawala kwa dakika kadhaa. Tulia, tulia wewe, tulia wewe. Tulia afande. Alipigwa vibao vya uso huku akiwa anatikiswa mwili ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Ni wazi alikuwa amepoteza akili yake alipomuona mwenzake viungo vya ndani vikionekana. Baada ya kutikiswa hivyo akarudi kwenye hali yake ya kawaida na kutambua alifanya kitendo cha hatari sana kusimama na kupiga risasi ovyo ovyo. Hawana shida na wewe, wangesha kuua. Mwenzake aliyekuwa kando aliongea kwa akipiga ishara ya msalaba na kuibusu rozari yake iliyokuwa kifuani kwake. Komando aliyetoka kwenye wenge alishusha pumzi ndefu, ishara ya kushindwa kuamini kama amesimama na amesalimika. Kamanda Kaumba Kalemba alihisi sasa ni muda wa yeye kuzungumza na wanaoshambulia wakiwa gizani. Wakati akili moja ikimwambia asimame azungumze, akili nyingine ikamwambia asisubutu kwa sababu anaweza kuongea na watu ambao hawamuelewi na hapo ndipo kitakapokuwa kizaazaa. Alijiuliza kwa dakika mbili na mwisho akasimama akijiamini. Mapigo ya moyo wake yalidunda kwa nguvu, lakini alijikaza. Mjitokeze tupambane. Hatuwezi kupambana na vivuli. Kama kweli nyinyi wapambanaji kweli kabisa, basi mjitokeze tupambane na sio mnatushambulia tu mkiwa gizani. Jitokezeni kama mnajiamini. Hehe, tupo hapa tunawangoja. Kanali Kaumba Kalemba aliongea maneno hayo na makomando wake walihisi kiongozi huyo wao naye kashachanganyikiwa kutokana na kile kilichowakuta wenzao. Aliongea na watu wasioonekana tena, alizungumza maneno yaliyojaa uoga ndani yake. Kanali Kaumba Kalemba alipiga hatua ndefu ndefu kwenda ilipo pikipiki huku akiwaita kwa nguvu zote watu wa Mr. Long wajitokeze kama walikuwa wanajiamini. Zilikuwa ni kama kelele za chura kutaka kumzuia tembo kunywa maji. Akiwa anakaribia kuifikia pikipiki, mtu alipita kwa kasi nyuma yake na kupotea. Kanali Kaumba alisisimka baada ya kuhisi kiumbe kilichopita mgongoni mwake sio cha kawaida. Aligeuka kwa kasi ya ajabu, kiumbe hicho kilipita tena mgongoni kwake kwa kasi ile. Kanali alihisi miguu ikiwa inaisha nguvu. Yeye na kikosi chake walishafanya operation nyingi, lakini ya namna hii kwao ilikuwa ni ya kwanza. Hii ilitisha sana kutokana na mambo waliokuwa wanakutana nayo ndani ya dakika kadhaa toka walipokuwa wameiona pikipiki. Kanali alizunguka na bunduki yake baada ya mtu huyo kupita nyuma yake mara mbili akiwa na mwendo ajabu. Sio huko, umepotea. Sauti iliyoambatana na mwangu ikasikika masikioni mwa kanali na makomando wake ambao iliwabidi wainue vichwa vyao kutazama aliyesema hivyo yuko wapi. Hakuonekanika mtu, ila sauti hiyo ilijirudia tena, kitendo ambacho kiliwafanya makomando hao kusimama. Kanali alihisi ubishi wa kushindana na vitu visivyoonekana sio sehemu ya mambo waliofundishwa kuyasimamia wanapokuwa kwenye operation. Alipiga hatua moja kutaka kurudi kuungana na makomando wenzake alipoacha, lakini ghafla panga alikuwa kwenye shingo yake. Alisisimka mwili mzima baada ya kuhisi mtu huyo ametokea kama mzuka. Alikuwa ninja aliyemtizama kwa macho makali. Panga lilikuwa limeshikwa kwa mikono miwili, lilikuwa lipo kwenye kola kamanda wa kikosi cha The Mariners. Kanali Kaumba Kalemba hakutikisika wala kufanya chochote kile. Zaidi alinyosha mikono yake ishara ya kusalimu amri. Ninja huyo mwenye macho makali alimpa ishara kwa macho kanali huyo adondoshe silaha yake chini. Kanali Kaumba Kalemba aliachia silaha yake hiyo, na wakati ikienda chini alifyatuka teke zito lililoenda moja kwa moja kwenye mbavu za ninja huyo. Teke lilimrusha ninja huyo mpaka kwenye mti. Ninja alijigonga na kudondoka chini. Kwa kasi ya komando mwenye uzoefu wa kazi, Kanali Kaumba Kalemba aliokota bunduki yake na kutaka kumshambulia. Alikuwa amechelewa. Ninja huyo chini alipokuwa ameanguka alikuwa ameshapotea kwenye macho ya kawaida. Kilichomkuta Kanali Kaumba Kalemba baada ya hapo, makomando wake walifumba macho na wengine walikuwa hawaamini macho alichokiona mbele yao. Bana I say, mambo yanazidi kuwa moto fire, msikilizaji. Tunaendelea kuambambana simulizi yetu tukiwa tuko hapa ndani ya sehemu ya 24. Msitu wa Tavasa ulizidi kufunikwa na giza nene kadri usiku ulivyokuwa unazidi kuzama. Upepo ulikuwa unapeperusha matawi ya miti ambayo yalitoa sauti ya kutisha na kuogopesha. Kanali Kaumba Kalemba alijaribu kubaki imara aliposimama, bunduki yake ikiwa mikononi, macho yake alikuwa anachungulia pande zote kwa haraka. Aliogopa sana baada ya ninja yule kupotea mbele ya macho yake ndani ya sekunde chache.
Alizoinama chini kuokota bunduki. Ghafla maninja wawili walipishana kwa kasi ajabu, ni kama vile hawakukanyaga chini namna jinsi walivyokuwa wanapishana. Sekunde mbili pekee zilitosha kwa maninja hao kumfanya kitu kibaya kanali huyo. Miguu yake ilikatwa kama nyasi. Upanga mkali ulipita sawa sawa chini kidogo ya magoti yake, na kabla hajashusha pumzi za maumivu, maninja wale walipishana tena kwa mwendo ule ule. Mmoja alifyeka upande wa kushoto na mwingine akamcharua upande wa kulia. Damu ilitoka kwa kasi huku mwili wake ukipoteza nguvu haraka sana. Kanali alipiga kelele ya kuugua. Alijikuta akiwa anaanguka chini kwa kishindo kizito sana, miguu yake ikabaki nusu. Mapigo ya moyo yalimwenda mbio, pumzi ilikuwa zinambana, na kwa mara ya kwanza katika maisha yake ya kijeshi alihisi kifo kipo karibu zaidi kuliko alivyowahi kukutana nacho huko nyuma. Sauti yake ilisikika akilia na alianza kujivuta kwa mikono yake kama mnyama aliyejeruhiwa vibaya sana. Alijaribu kujiepusha na eneo la mauti. Vijana wa The Mariners walipoona kiongozi wao amefanyiwa unyama huo, damu zao zilichemka, hofu iligeuka hasira, na kwa pamoja wakapiga risasi nyingi hovyo hovyo kuelekea gizani walikokuwa wamepotelea wale maninja. Mitutu yao ililindima kwa kishindo kikubwa sana. Mlolongo wa risasi ukatiza ukimya wa msitu, risasi zikauchimba udongo na kulipua vipande vya magome ya miti. Pamoja na milipuko hiyo ya risasi, mmoja wa makomando aliyechukizwa zaidi akatoa bomu kutoka kwenye begi lake la vita bila kusita, akatupa kwa nguvu upande wa pikipiki ilikoegeshwa pale kando ya mti. Boom! Kishindo kikali kikatanda hewani, msitu mzima ukatetemeka kana kwamba ardhi ilikuwa imetikiswa. Moto mkubwa ukawaka, mwanga wake ukamulika sura za makomando waliokuwa wanapambana na kivuli kisichokuwa na sura. Pikipiki iliteketea kwa moto mkali sana. Mchukueni kamanda, mchukueni kamanda! Sauti za hofu na hasira zikasikika kutoka kwa askari wa The Mariners. Wakamnyanyua Kanali Kaumba Kalemba ambaye tayari alikuwa amepoteza damu nyingi, miguu yake ikining'inia bila kuwa na nguvu. Macho yake yalikuwa yanapoteza nuru taratibu, lakini bado alikuwa anajitahidi asipoteze fahamu. Makomando walianza kukimbia wakirudi walipotoka. Hawakutaka tena kuendelea mbele, walishajua wameingia shimoni mwa kifo. Upotevu wa wenzao wanne na sasa kiongozi wao akakatwa miguu yote miwili ulikuwa ni pigo zito sana. Moto nyuma yao uliendelea kuwaka wakati pikipiki ikiendelea kuteketea. Walikimbia kuzinusuru roho zao dhidi ya watu wasioonekana. Ndani ya msitu wa Tavasa halikuwa eneo sahihi kwa vita yao. Msitu mzima ulikuwa kimya baada ya mirindimo ya risasi kwa muda fulani. Moshi mzito ulipanda juu kutoka kwenye pikipiki iliyokuwa inateketea kwa moto ndio ulitawala anga. Harufu ya tairi, mafuta na chuma kilichoungua ilikuwa imejaa hewani. Upepo ulipuliza moto ule ukaufanya ulale upande mmoja, ukionesha mwelekeo wa upepo. Makomando saba waliobaki na kikosi cha The Mariners walikimbia kwa kasi huku wakimbeba kanali wao Kaumba Kalemba. Miguu yake yote miwili ilikuwa imeshakatwa na ikining'inia kuchulisha damu tu nyingi. Nyuma yao Mr. Long alisimama katikati ya kivuli cha miti mirefu akiwatizama wapinzani wake wakitokomea gizani. Macho yake yalikuwa baridi, hayakuwa na huruma wala mshangao. Alipiga hatua tatu mbele akainama kwenye mwili wa mmoja kati ya makomando aliyokuwa amelala chini kwenye dimbwi la damu yake. Inatosha, hakuna haja ya kuwakimbiza, Mr. Long aliwaambia YK na Podo bila kupoteza muda. Walianza kuwavua nguo makomando ambao walifia kwenye eneo hilo. Walivua nguo za kivita za rangi nyeusi, elementi zao za kuzuia risasi, mabegi ya mgongoni yaliyojaa risasi na vifaa vidogo vya kivita. Walivua kila kitu kilichokuwa kinahusiana na The Mariners. Kila kitu kilikusanywa na kuwekwa pembeni. Walichukua moto kutoka kwenye pikipiki na Mr. Long mwenyewe aliweka nguo na vifaa hivyo juu yake. Moshi mweusi ukatanda juu haraka sana. Macho ya Mr. Long alitazama moto kana kwamba alikuwa akihisi kitu ndani yake. Wakati huo huo, Podo na YK walishikilia miguu ya maiti wawili kila mmoja. Waliburuza miili mizito kwa nguvu wakitembea kwa dakika kadhaa kuelekea mtoni. Walipofika mtoni walitupa mwili mmoja mmoja ukasombwa na maji mengi. Baada ya kuhakikisha hakuna alama iliyobaki, Podo na YK wakarudi taratibu kwa Mr. Long. Walipofika, walipomwacha Mr. Long, moto ulikuwa bado unawaka ukitoa mwangaza hafifu wa rangi ya machungwa. Pikipiki yao moja ilikuwa imeteketea kwa moto baada ya kulipuliwa kwa bomu iliyokodolea macho kwa mabaki yake yaliyokuwa yamepinda kama mifupa ya mnyama mkubwa aliyekuwa amekufa na kuoza kwa miaka mingi. Hakuna aliyezungumza kati yao. Kwa ishara ndogo tu, Podo alipanda nyuma ya YK kwenye pikipiki moja, mikono yake ikashikilia kiuno cha mwenzake kwa udhabiti. Mr. Long alipanda pikipiki yake mwenyewe, Akakaa kwa utulivu sana. Injini za pikipiki zilianza kunguruma, zikavunja ukimya uliokuwepo kwenye eneo hilo. Waliondoka kwa kasi na moto na moshi ulibaki nyuma ulikuwa ni shahidi wa pekee wa zahama iliyokuwa imetokea mahali hapo. Turudi ndani ya Ikulu msikilizaji, kitambo sana hatujakuwa ndani ya Ikulu. Ndani ya Ikulu Dr. Mariam Msemembo alikuwa kimya kama makaburini. Harufu ya maua safi iliyopangwa kwenye vezo kubwa katikati ya meza ilichanganyika na ukimya mzito uliotawala chumba cha rais. Madam Leno aliingia ndani ya ofisi hiyo kwa mwendo wa heshima, viatu vyake vya kisasa vikitoa sauti ndogo ya kugonga sakafu laini ya marumaru. Mikononi mwake alikuwa ameshikilia faili jeupe lenye alama ya siri kubwa. Aliposogea mbele, alisimama mita 3 kutoka kwenye kiti cha kifahari cha rais na kuinama kidogo kwa heshima. Mheshimiwa Rais, nimekuja na taarifa, Dr. Kialuzi Tembo ameuawa. Madam Leno aliongea huku akiwa anamtizama usoni kiongozi wake. Rais Dr. Mariam Msemembo alinyanyua uso wake kwa mshtuko, midomo yake ikasogea taratibu huku akionekana kutosadiki maneno yale. Amekufa? Hapana, sitakubali maneno tu mpaka nione mwili wake mbele yangu. Siwezi kuamini maneno yako. Rais aliongea akitetemeka mikono yake, lakini moyoni alikuwa na furaha kubwa sana. Madam Leno alisogea hatua moja mbele akashusha pumzi kwa kina. Mheshimiwa, nakuambia ukweli, walinzi wake wote waliuawa bila kusalia hata mmoja. Hakuna uwezekano Dr. Kialuzi Tembo kuwa hai. Nini kinafuata? Rais aliuliza kwa sauti ya chini sana. Madam Leno akasogea tena ili mazungumzo yao wasikie wawili tu. Tumeshajipanga kuanza upya. Na tayari tumeshatuma kikosi cha The Mariners kwenda kuiteketeza kambi ya Mr. Long. Wao ndio kikwazo kikubwa kwetu. Wakimalizwa njia itakuwa wazi. Madam Leno aliongea na rais aliitikia kwa kutikisa kichwa chake. Vizuri. Lakini vipi kuhusu mpango wangu? Je, bado tunaweza kuendelea na ule mpango wa kuwakamata? Mheshimiwa, muda ni mchache. Lakini kama unataka jambo hili lifanyike, basi ni bora wanaume hao 12 waliobaki wakamatwe kwa pamoja. Ndio njia pekee ya kuweza kuhakikisha kwamba hakuna anayebaki. Wakamatwe wote ndani ya siku moja na kwa usiku mmoja uwafute duniani. Madam Leno alitoa jibu zito ambalo lilikuwa na ukatili ndani yake. Dakika 2 nzima rais hakusema chochote kile. Alishikilia kalamu yake ya dhahabu mkononi, aligonga taratibu kwenye meza ambao yenye alama ya taifa. Nakubaliana na hilo, wakamate wote, nipo tayari kuwaua kwa usiku mmoja. Rais alijibu kwa njia iliyokuwa imejaa ukatili. Madam Leno akapokea faili dogo lililokuwa na mezani ambalo rais mwenyewe alimkabidhi. Ndani yake kulikuwepo na majina ya wanaume hao 12 waliotakiwa kukamatwa. Akainama kwa heshima na kugeuka kuelekea mlango wa kutoka. Alitoka nje kabisa ya ofisi ya rais. Korido ndefu za ikulu zilikuwa kimya. Taa za ukutani zilikuwa zinatoa mwanga hafifu zikiakisi kivuli chake akiwa anatembea. Mara ghafla simu yake ikatetemeka mfukoni, ikiashiria ujio wa ujumbe mpya. Alitoa simu yake kwa haraka na kufungua meseji. Macho yake yaliposoma ujumbe ule, moyo wake ulilipuka kwa hofu. Ulikuwa umetoka kwa Jenerali Gerson Mwakarukwa. Tumepokea taarifa ambayo kikosi cha Marina kimeshindwa kazi na amesema hawapo tayari kuendelea na mapambano dhidi ya Mr. Long. Madam Leno alihisi tumbo lake likiwa linazidiwa uzito. Mapigo ya moyo yakazidi kwa kasi. Kwa mara ya kwanza ndani ya muda mrefu moyo wake ulikuwa umejawa na hofu halisi. Ikiwa hata kikosi cha The Mariners kilichojulikanika kwa ujasiri na ukatili wake kimenyanyua mikono na kukataa kabisa kuendelea na kazi hiyo, basi ilikuwa ni ishara mbaya mno kwao. Alibaki amesimama pale pale katikati ya korido, faili la siri mkononi, macho yake yakiwa yameganda kwenye maandishi ya ujumbe ule. Kwa ndani kabisa alihisi kama umoja wao umeanza kupasuka vipande vipande. Basi bwana, barabara za jiji la Dazul zilikuwa zimejaa misururu ya magari, kelele za honi na harufu ya mafuta ya petroli iliyochanganyika na upepo wa bahari uliokuwa ukivuma kutoka pwani ya mashariki. Gari jeupe aina ya Toyota Prado lililokuwa na vioo vyeusi lilitembea taratibu katika msongamano huo. Ndani yake alikuwapo Mr. Cameron David, mzee kipofu mwenye sura iliyo na mikunjo iliyokuwa inaonyesha alama za maisha magumu na siri nzito za dunia ya uhalifu. Pembeni yake alikaa Zuhura, mlinzi wake wa karibu, mwanamke jasiri mwenye mwili uliokomaa na macho makali aliyokuwa anatazama huku na huku muda wote. Mikono yake miwili ilikuwa imeshikilia bastola ndogo iliyokuwa imefichwa kwenye koti lake la suti. Muda wote ule alikuwa tayari kuhakikisha kuamsha iwapo tu watu wangeleta zogo. Safari yao ilitokea benki kuu ya jiji hilo ambako Mr. Cameron alikuwa amechukua kiasi kikubwa cha pesa taslimu. Pesa hizo zilikuwa hazina na matumaini yake ya mwisho. Tiketi ya kutoroka nchini Tanzania na kukimbilia Tanzania, Nchi aliyoamini ingeweza kumpa hifadhi ya muda mpaka upepo wa hatari utakapokuwa umemalizika. Wakati gari likiwa linapita kwenye taa za kijani za barabarani, simu yake ya kisasa ya Mr. Cameron David, simu yenye teknolojia maalum ya sauti kwa watu wasioona, iliingiza ujumbe mpya kwa msaada wa kielektroniki, ikatoa sauti kutangaza kilichoandikwa. Message received from Philip Sanders. Sauti za mfumo wa simu ikitaja jina hilo kwa uwazi, Philip Sanders, mlinzi mkuu wa Dr. Kiaruzi Tembo. Zuhura, wasiliana na mtu huyo tujue yupo wapi kwa sasa hivi. Mr. Cameron David alimwambia mlinzi wake. Zuhura akanyakua simu kwa haraka, macho yake akiwa makini huku masikio yake yakisikiliza kwa umakini. Aliandika ujumbe mfupi kisha akatuma. Dakika moja tu baadaye majibu yakaja, lakini si maandishi ya kawaida bali kodi za siri. Mistari michache ya tarakimu na alama ngumu zilizokuwa zimejitokeza zikionekana kama fumbo gumu kwa mtu wa kawaida. Lakini kwa Zuhura aliyepitia mafunzo ya kipekee ya ujasusi, kodi hiyo ilikuwa ni rahisi sana kusoma. Uso wake ulikuwa umejaa mshangao, kisha akainua macho yake na kumtazama mzee huyo. Mkuu, Philip yupo hai. Amejificha kwenye soko kuu la samaki tangu usiku ule wa shambulio nyumbani kwa Dr. Kiaruzi Tembo. Zuhura alimpa majibu Mr. Cameron David ambaye alishtuka kusikia hivyo. Taarifa alionayo ni kwamba walinzi wote walikufa. Sasa huyu yuko wapi na anakuwaje hai namna gani tena? Mr. David Cameron alijisogeza mbele, mikono yake ikawa imeshika kiti cha dereva kana kwamba macho yake yaliyopofuka alikuwa bado anaweza kuona. Dereva, geuza gari twende soko kuu la samaki sasa hivi haraka sana. Mzee huyo aliongea kwa ukali. Dereva hakuwa na muda wa kuuliza swali. Aligeuza gari kinyume na mkondo wa magari. Honi zikalia kwa ghadhabu kweli kweli kutoka madereva wengine. Zuhura kavuta pumzi ndefu akihakikisha bastola yake ipo tayari kwa jambo lolote lile litakalojitokeza. Wakati gari lilikuwa linaondoka kwa mwendo wa kasi kuelekea pwani, hisia za ndani za Mr. Cameron zilikuwa zikimtafuna kama simba mwenye njaa. Moyo wake ulikuwa unataka jibu moja tu kutoka kwenye maswali alikuwa anajiuliza. Je, Dr. Kiaruzi Tembo aliuawa usiku ule kwa mikono ya Mr. Long au alichukuliwa akiwa mzima? Hilo ndilo lilikuwa ni shauku kubwa sana moyoni mwake, siri ambayo ilimweka mzee huyo kipofu roho juu. Alihisi huenda mpango wake wa kutoroka ukaingiliwa kabla haujakamilika. Safari ya kuelekea soko kubwa la samaki ndio ilikuwa ni mwanzo wa majibu hayo yote. Je, Philip atamsimulia namna alivyotoroka na je atakuwa na majibu kamili kama bosi wake yupo hai ama la? Tukutane hapo mbele msikilizaji, katika kituo nambari 25 katika msimu huu wa pili wa X19. X wa 18 mpaka X wa 7 inabidi wakusanye pamoja, wakamatwe pamoja, na rais amekusudia kuwaua wote ma X18, alafu ndipo malizana na X namba 19. Na kama nakumbuka vizuri, X namba 19 ni Mr. Long mwenyewe. Je, itakuwaje atakapotaka kumaliza Mr. Long kwenye idadi yake ya ma X? Magari yalikuwa yanapishana kwa kasi yakipiga honi barabarani. Ndani ya Toyota Prado walikaa Mr. Cameron David na mlinzi wake jasiri Zuhura wakitulia kimya, huku macho ya Zuhura yakitazama nje kwa umakini mkubwa. Baada ya safari ya saa nzima, walikuwa wameshafika nje ya soko kuu la samaki, mahali ambapo Philip Sanders alikuwa ametoa kodi za siri kwamba alikuwa amejificha hapo. Soko hilo lilikuwa limejaa harufu nzito ya samaki wabichi, sauti za wauzaji zikiwa zinagongana na kelele za ndoo za plastiki zikiwa zinavutwa ardhini. Wavuvi waliokuwa bado na miguu yao yenye mchanga walikuwa wakipiga kelele wakitaja bei za dagaa na vibua waliokuwa nao kwenye vikapu vikubwa vya ukili. Wakiwa wamesimama nje ya gari, ghafla kijana mmoja mdogo, sura yake ikiwa imechoka kwa kazi ngumu, ajitokeza akiwa amebeba kikapu cha samaki wabichi aina ya kibua. Macho yake yalipita kwa haraka kumwangalia Zuhura, kisha bila kusema neno alimshikisha karatasi ndogo iliyokuwa imekunjwa vizuri kama barua ya siri. Zuhura akapokea karatasi hiyo kwa tahadhari. Alipoifungua, maandishi madogo yaliyoandikwa kwa wino, Dengweko. Zuhura akasoma kikaratasi hicho kisha akakiweka mfukoni. Bila kupoteza muda akanyanyua kichwa chake na kutazama ndani ya msururu wa mabanda iliyokuwa imepambwa kwa mabango ya majina ya maduka. Alipitisha macho yake kwa kasi kwenye kila herufi: Mambo Poa Fishi, Bahari Fresh, Jirani Fish Point, na mpaka pale alipokuwa ameliona kwamba bango lilokuwa limeandikwa herufi kubwa Dengweko. Mkuu, nifuate. Zuhura aliongea kwa sauti ya chini akimshika mkono Mr. Cameron David kwa upole. Walitembea taratibu wakiwa wanaongozana mpaka kwenye mlango wa duka hilo.
Wakaingia kwenye duka hilo la samaki. Harufu ya samaki waliokuwa wamegandishwa na barafu nzito iliwapuliza puani. Mmiliki wa duka hilo, mwanaume mnene mwenye uso uliokuwa umeloa jasho, aliwapokea bila kuuliza chochote kile. Badala yake alifunga mlango wa duka kwa ndani na kuvuta pazia jeupe, akifanya ionekanike kana kwamba hakuna huduma tena. Kwa nguvu alisogeza jokofu kubwa lililokuwa limejaa barafu na samaki wabichi pembeni. Chini ya jokofu hilo mlango mdogo wa chuma ulijitokeza kwa umbo la mstatili uliokuwa umejificha vizuri ukutani. Njia hii hapa, mna nusu saa tu, mwenye duka alisema kwa sauti ya chini, akainama na kufungua mlango huo wa siri. Zuhura akaingia kwanza kwa kujipinda ili kufuata njia nyembamba na ya chini. Harufu ya vumbi la muda mrefu ilimkaribisha alipokuwa akishuka ndani ya chumba hicho kidogo kilichojengwa chini ya duka. Ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna sofa jeupe la zamani. Juu yake Philip Sanders alikuwa amekaa amelala akijinyosha miguu yake. Mwili wake ulikuwa umechoka na macho yake yalikuwa ni mekundu kana kwamba hakuwa amelala siku mbili tatu. Zuhura alitoa ishara ya mkono na mara akamsaidia Mr. Cameron David kushuka taratibu. Mzee huyo alipoingia akavuta pumzi ndefu kana kwamba alikuwa amehisi kurejea kwenye dunia iliyokuwa imefichwa kwa muda mrefu. Philip, umekuwaje na umefikaje hapa? Mr. Cameron David aliuliza huku akiwa anasimama vizuri na kukunjua fimbo yake. Philip akainua kichwa chake kwa shida sana. Nimekuwa hapa miaka mingi sana. Kabla sichukulia Dr. Kiaruzi Tembo nilikuwa nikifanya kazi sokoni hapa. Ndipo aliponiona akanitoa na kunifanya mlinzi wake. Hapa ndipo sehemu salama zaidi ya kutorokea. Nikiwa hapa hakunaga mtu anaweza kunipata bila watu wangu wa karibu kuja kufichua siri. Philip alijibu swali la Mr. Cameron David. Maneno yake yalikuwa na uzito yakionyesha historia ya undugu ulioshibana kati yake na mwenye duka. Mr. Cameron David alinyamaza kwa sekunde kadhaa kisha akasogea karibu zaidi. Nataka kujua Dr. Kiaruzi Tembo aliuawa usiku ule ambao Mr. Long alivamia nyumbani kwake au alichukuliwa akiwa hai. Mr. Cameron David alikuwa ameongea kwa sauti ya chini huku akiwa ananyosha shingo yake. Hapana, hakufa usiku ule. Philip alijibu swali jingine kwenye namna ambayo iliwashangaza Mr. Cameron David na Zuhura. Hakufa? Ndio, hakufa. Atakuwa bado yupo hai. Kitu gani ambacho kilitokea kwenye usiku ule? Hali ilikuwa mbaya sana na yote niliyashuhudia kwa macho yangu. Watu wote nyumbani waliuawa. Walinzi wote waliuawa kikatili mno. Ila Dr. Kiaruzi Tembo hakuuliwa, alitekwa. Niliona kwa macho yangu jinsi alivyokuwa amemchukua akiwa yuko hai, mimi nikafanikiwa kutoroka kupitia choo cha nyuma. Vinginevyo ningelikuwa nimeuawa pamoja na wenzake. Philip alikuwa ameongea kinyonge sana na kuzidi kuunyongonyesha moyo wa Mr. Cameron David. Ukimya mzito ulitanda ndani ya chumba hicho hadi sauti ya friji la samaki ndani ya duka lilisikika likiwa linaunguruma. Kwa hiyo yupo mikononi mwa Mr. Long mpaka sasa. Mr. Cameron alilia kwa sauti ya kinyonge. Kupitia kauli yake ilionekana wazi namna gani ambavyo taarifa ya Dr. Kiaruzi Tembo kuwa hai ilimpa wakati mgumu sana. Ndio mkuu, naamini bado yupo hai, maana Mr. Long hajamaliza mipango yake na atakuwa ana nia ya kumtumia kulidhoofisha kundi. Najua Dr. Kiaruzi Tembo hatokubali kufa na kuachia nyie utajiri wote huu. Philip alikuwa anazidi kutoa majibu yaliyokuwa anampa wakati mgumu sana Mr. Cameron David. Kwa sekunde kadhaa hewa ya chumba ikawa nzito kana kwamba muda ulikuwa umesimama. Mr. Cameron alisogea karibu akamgusa bega Philip kwa upole sana. Kuanzia leo utaungana na mimi na Zuhura, tutatembea pamoja. Utakuwa ni mlinzi wangu pia. Ni wakati wa kuungana. Kama Dr. Kiaruzi Tembo atakuwa upande wa Mr. Long akituchoma, basi na sisi tuwe na nguvu ya kujilinda. Alisema Mr. Cameron David huku akiwa anageuka. Philip licha ya kuchoka alisimama kwa nguvu mpya, akainama kidogo, ishara ya heshima mbele ya mwanaume huyo. Nipo tayari kuanzia sasa, nitakufuata popote mkuu. Philip aliongea huku akiwa anachukua viatu vyake na kuvivaa. Bila kupoteza muda zaidi walitoka wote watatu kupitia njia ile ile ya siri. Mmiliki wa duka aliwafungulia mlango wa mbele kama kawaida, kisha akawaruhusu watoke. Wakapita katikati ya kelele za wauza samaki na ndoo zilizokuwa zinagongana, wakaelekea kwenye gari la kifahari lililokuwa limeegeshwa nje. Waliingia ndani ya Toyota Prado, milango ikafungwa kwa kishindo kizito. Dereva akawasha gari, gari likaondoka kwenye soko kuu la samaki likiwa limempata Philip mpya. Kuanzia sasa atakuwa ni mlinzi wa Mr. Cameron David. Upande mwingine usimulizi. Ndani ya jengo refu la makao makuu ya usalama wa taifa, wafanyakazi walipita wakiwa kimya, wengine wakiwa wameinama kwenye tanakilishi, wengine wakiwa wanawasiliana kwa sauti ndogo kupitia simu za ndani. Ilikuwa ni siku ya kawaida, lakini ghafla mlango wa chumba cha idara ya rasilimali watu ukafunguliwa kwa kishindo.
Na maafisa wawili wakawa wamekimbia mbio kuelekea sehemu moja juu kabisa ya jengo. Mikono yao ilikuwa imeshika jalada lenye alama nyekundu, classified agent. Ndani ya dakika chache taarifa hizo ziliwasilishwa mezani kwa mkurugenzi mkuu wa usalama Kanali Mboga. Alipozisoma macho yake makubwa yalikodolea faili hilo akiwa haamini alichokuwa amekiona. Kidevu chake kilitetemeka. Taarifa ilisema kuna dalili kuwa sehemu ya mwili wa Kegani imezikwa karibu na hoteli ya zamani ya Zoka za Hills. Eneo hilo limeashiriwa na ushahidi wa upelelezi wa ndani. Kanali Mboga alinyamaza kama ameshikilia karatasi kwa mikono iliyokuwa ikitetemeka kidogo, akavuta pumzi ndefu akanyanyuka kwa ghafla. Leta magari, safari inaanza sasa hivi. Kanali Mboga aliongea huku akiwa anakabidhi karatasi hiyo kwa afisa aliyekuwa ameleta. Haikuchukua muda mrefu, msafara wa magari 7 meusi yenye alama ya NIS ilianza kuondoka kwa kasi, barabara nzima ikivuma kwa ving'ora. Vioo vya magari vilikuwa vyeusi na kila mmoja alikuwa amebeba maafisa usalama waliokuwa na utulivu mkubwa kutokana na taarifa hiyo ya kusisimua. Taarifa ilichukua saa 1.5 kupitia barabara ndefu ya vijijini. Walipita mabonde na milima midogo, hatimaye wakafika kwenye eneo lililokuwa lipo kimya umbali wa maili kadhaa kutoka mjini, eneo ambalo lilikuwa gumzo zamani, hoteli maarufu ya kitalii Zokaza Hills. Lakini sasa haikuwa hoteli tena, ilikuwa ni kivuli cha kumbukumbu. Majengo yaliyokuwa yameporomoka, kuta zilizochakaa zikisubiri kudondoka, vioo vyote vilikuwa vimevunjika. Msafara uliposimama, maafisa waliteremka kwa kasi, wakapanga doria kuzunguka eneo lote. Kanali Mboga akashuka pia, sura yake ikiwa nzito, akitembea taratibu kama mtu aliyebeba mawazo ya nchi nzima. Mnasema kaburi liko wapi? Kanali Mboga aliuliza kwa sauti ya chini lakini yenye ukali na amri. Afisa mmoja akainua mkono akaonesha sehemu iliyo karibu na ukingo wa jengo moja lililoporomoka. Hapo mkuu, tunahisi ni hapo. Baada ya eneo kupatikanika haraka sana, wataalamu wa kufukua vitu wakaweka vifaa vyao, wakaanza kuchimba kwa umahiri. Ardhi ilipokuwa bado ni laini, mikono yao ilikuwa imeshazoea kazi ya kufukua ardhini. Dakika zikapita, kila koleo likawa limeingia ardhini, lilileta ukimya mzito ndani zaidi kwa waliokuwa wameshuhudia. Baada ya futi 4 tu, sauti ya chuma kugongana na kitu kigumu ikasikika. Wote wakanyamaza, wakatazamana kwa mshangao. Walipozidi kufukua, ilijitokeza sanduku dogo lililokuwa limefunikwa na udongo. Sanduku hilo lilipokuwa limeinuliwa juu, hewa ya ikaanza kubadilika taratibu. Kila mmoja alihisi baridi ikipenya mifupa yake. Waliweka sanduku chini juu ya karatasi la nailoni na kwa pamoja wakalisogelea ili kuona kuna nini ndani yake. Likishafunguliwa, kufuli dogo likavunjwa, mlango wa sanduku ukafunguka kwa mlio wa kutisha. Ghafla harufu kali ya kitu kuoza ikagusa kila pua ya mtu aliyekuwa hapo, ikijaa hewani. Maafisa walijikuta wakiwa wanaziba pua kwa mikono yao, wengine wakipiga hatua mbili nyuma kana kwamba harufu hiyo ilikuwa ni sumu. Ndani ya sanduku macho yao yakashuhudia kitu kisichosahaulika. Kulikuwa na koti la suti lililooza, lilikuwa limechanganyika na nyama zilizokuwa zimepukutika, mabaki yaliyokuwa yameoza kabisa, na katikati yake fuvu la mtu. Fuvu hilo lilikuwa na mabaki ya nywele chache zilizokuwa zimekauka, likiashiria wazi kwamba kilikuwa ni kichwa cha mtu. Mungu wangu. Afisa mmoja alitamka kwa sauti ya chini kwa kifunika macho yake kwa viganja. Kanali Mboga akasimama akitazama kwa umakini. Uso wake ukabadilika. Akapiga hatua chache mbele, akainama, akavumilia harufu mbaya na kuangalia kwa umakini fuvu hilo. Hakukuwa na shaka tena, hicho kilikuwa ni kichwa cha Kegani. Ukimya mzito ukatawala, hata ndege waliokuwa wakiruka angani waliacha kelele zao. Kanali Mboga kainama, akashika magoti yake, akafumba macho kana kwamba alikuwa akitafuta maneno ya kuisihi nafsi yake. Ubaya ni kitu kibaya sana, hasa unapomrudia mtu yeyote yule. Hatuwezi kuwa na maafisa ambao tunafanya dhambi na tuwe tunafurahia. Siku maafisa wakianza kufa vifo vya kutisha, kila mmoja wetu ataogopa sana kuwasaidia viongozi kufanya dhambi zao. Kanali Mboga alijikuta akiwa anakumbuka maneno ya Eric Mugabo. Maneno hayo alimwambia miaka mingi sana baada ya kugoma kufanya unyama kwa raia asiyekuwa na hatia kutoka kwenye agizo la kiongozi. Leo alikuwa amesimama mbele ya kichwa cha mmoja kati ya maafisa wa kuaminika sana ndani ya NIS. Hakukuwa na shaka tena, Kegani alikuwa amekufa na huu ulikuwa ni ushahidi wa mwisho wa maisha yake hapa duniani. Nahisi yale majira aliyoniambia ndo haya. Kanali Mboga aliongea huku akiwa anatazama angani. Ni kama alikuwa anazungumza maneno yake akiwa anamkumbuka mtu. Je, ni majira gani haya ambayo dalili yake iwe hii hapa ya kupatikana kwa kichwa cha Kegani kilipozikwa? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, tupo katika sehemu ya 25 ya msimu wa pili.
Anga la jiji la Zuli lilikuwa na mawingu mazito, ishara ya kuwa mvua ingenyesha ndani ya siku hiyo. Kulikuwa na upepo ukivuma taratibu kana kwamba nao uliomboleza pamoja na waliokuwa wamekusanyika mahali. Wimbo wa heshima wa taifa ulipigwa kwa sauti ya taratibu, sauti ya tarumbeta ikigonga hisia za kila mmoja aliyekuwa amesimama kimya kwenye eneo hilo. Ni kwenye viwanja vikubwa vya makaburi ya Noeli Fabian Makuga, eneo takatifu ambapo hupumzishwa mashujaa wa usalama wa taifa. Msafara wa maafisa, viongozi waandamizi na familia chache teule ulipanga mstari mrefu na kwa utulivu hali ya juu jeneza lililobeba kichwa cha Kegani, afisa jasiri aliyelitumikia taifa kwa moyo wote, lilifunikwa bendera ya taifa na kuwekwa katikati ya kaburi lilokuwa limeandaliwa kwa heshima zote. Maafisa wenye sare nyeusi ndio waliokuwa wamebeba kwa mikono yao, hatua zao zikiwa za taratibu, nyimbo za maombolezo zikiendelea. Machozi yalikuwa yakifutwa kimya kimya, wengine walikuwa wamesimama wima kwa heshima za mwisho kwa mpendwa wao. Miongoni mwa watu waliokuwa kwenye umati huo alionekanika Madam Leno. Alivaa suti nyeusi iliyomkaa mwilini kwa ustadi, akitoa taswira ya kiongozi halisi wa maafisa usalama ndani ya Ikulu. Wengi walimwangalia kwa heshima na wengine walimtazama kwa hofu. Hakusema neno toka mwanzo wa mazishi mpaka muda huo. Alisimama akiwa kimya, muda mwingi akionekanika kutazama chini. Mazishi yalipoisha, saluti kapigwa, ishara ya heshima ya mwisho kwa Kegani. Watu waliokuwa wamehudhuria wakaanza kutawanyika taratibu kwa mafungu na wengine mmoja mmoja. Chini ya kivuli cha mti mkubwa, Kanali Mboga alisimama akiwa anamzungukwa na walinzi wake. Kanali Mboga alikuwa akitazama namna jinsi watu walivyokuwa wanaondoka haraka eneo la makaburini baada ya tukio hilo la muhimu kwa kila mwanadamu. Wakati huu alikuwa akifikiria vitu vingi, hasa namna ambavyo mwisho wa maisha ya binadamu unavyoweza kumfundisha mtu upendo. Wote waliokuwa hapo walimfahamu Kegani, ila baada ya mazishi yake kukamilika, kila mmoja alimpa mgongo na kuondoka kwenda kuendelea na maisha yake. Ilikuwa ni funzo na maana ya kipekee kabisa namna ambavyo binadamu siku ya mwisho unabaki peke yako. Madam Leno alipita karibu na aliposimama Kanali Mboga. Wawili hao walikuwa wanafahamiana, hivyo kila mmoja alikuwa tayari kwa salamu ya mwenzake. Kanali Mboga alipiga hatua mbili mbele akamsogelea mwanamke huyo. Walibaki wawili tu baada ya Kanali Mboga kuambia walinzi wake wapishe eneo hilo. Kanali Mboga akavunja ukimya kwa sauti ya chini lakini yenye uzito. Amekufa akiwa bado mdogo sana, ili apate kiti cha uongozi kwenye kundi. Hilo limesikitisha sana. Tumepoteza nguvu kazi nyingine kwa sababu ya tamaa. Angalau amekufa akijaribu kuzifikia ndoto zake. Vijana wengi wa sasa hivi wanakufa na ndoto zao kwa sababu wanaogopa kujaribu. Kama kujaribu kuna gharimu maisha, basi ni heri tu baki na wewe wako. Hakuna kinachozidi thamani ya uhai hapa duniani. Ni maisha hata hivyo. Watu lazima wafe ili mzunguko ukamilike. Nadhani sio jambo la ajabu, na ndio maana unaona yale yote ni makaburi na waliolala pale ni watu tu walikuwa na kama mimi na wewe. Na sisi siku moja tukiwa na bahati, kaburi moja litakuwa pale na jingine litakuwa pale. Ni kweli, lakini hatutakiwi kuondoka kwa njia hii. Kama kila mtu angekuwa anachagua aina ya kifo, basi angefia kwenye kitanda akiwa amezungukwa na ndugu zake. Tuna nafasi ya kuchaguliwa eneo la kuzaliwa, lakini eneo la kufa na aina ya kifo, hiyo nafasi hatuna. Baada ya kukiona kifo cha Kegani, binafsi sina hamu tena kuendelea na hii kazi. Nadhani hata kwenu pia muda umefika sasa wa kundi la SJ linapaswa kuweka silaha chini. Ni wakati sasa tusikilize anachokitaka Mr. Long. Tukikaidi, aibu kubwa sana itakuja mbele yetu. Naogopa sana kuwa kila aliyehusika kwenye hili atakutana na adhabu kali sana. Kanali Mboga kaendelea kuongea kinyonge sana, ni kama kifo cha Kegani kilikuwa kimempa funzo kubwa sana. Madam Leno alitulia akimsikiliza, akainua kidogo kichwa chake, midomo yake ikatabasamu kwa dharau, akamwangalia Kanali Mboga kupitia miwani yake meusi, kisha akajibu kwa sauti ya chini vile vile. Unaogopa kifo Kanali, kitu ambacho huwezi kukiwepa. Unaogopa safari yako ya mwisho hapa duniani tena ambayo ni lazima uiende. Hapana, siogopi kifo, ila naogopa aina ya kifo. Leo tumezika kichwa tu cha Kegani, mwili wake hatujui hata uko wapi. Mashujaa wengi duniani wamezikwa vichwa tu. Kuanzia kwa kina Kinjikitile Ngwale mpaka Chifu Mkwawa. Hao wote wamezikwa vichwa tu. Na wote hao wanatambulika kama mashujaa. Kegani ni mmoja wao, na yeye kazikwa kichwa tu, kichwa chake tu. Asidhani kama itanifaa kumaliza mwendo kwa kifo kama hiki. Na kama kuzikwa kichwa tu ni ushujaa, basi hilo liniepuke kabisa. Sitaki ushujaa wa namna hiyo. Mr. Long ni wa kuingia naye makubaliano. Ubishi hakuna sehemu tutufikisha zaidi ya tutazidi tu kupotea. Asiajabu Mr. Cameron David alisema wewe ni kunguru ambaye umepewa kiota kwenye makazi ya tai. Hakika nafasi ulionayo haikufai kabisa, na tulikuwa tumefanya makosa makubwa sana kuweka hapo. Mr. Long ni binadamu tu.
Amezaliwa na mwanamke kama sisi sote hapa. Ipo siku naye atakufa. Na siku hiyo ikifika sisi tutaendelea na utawala wetu bila jina lake kuzungumziwa tena. Hatuwezi kumwogopa mtu ambaye anaishi msituni miaka yote hiyo wakati sisi tupo mjini hapa na nchi nzima ipo kwenye viganja vyetu. Madam Leno akaendelea kutoa majibu ya kujiamini mbele ya Kanali Mboga. Kanali Mboga akavuta pumzi ndefu, macho yake yakitazama chini kama anatafuta kitu. Ndio, ni kweli atakufa, lakini kabla hajafa Resche itabaki na watu waoga tu. Wote wenye ujasiri wa kusimama dhidi yake watapotea. Madam, unajua fika kile kilichotokea kwa kikosi cha The Mariners, wamekutana na kichapo ambacho hakijawahi kabisa kushuhudiwa. Umebaki uchawi tu hivi sasa. Ni kweli nyambizi wa kijani wameshindwa, lakini kushindwa kwao hakutuondoi kwenye njia tuliyochagua. Tunaandaa mtego wa kumnasa Mr. Long. Siku atakapoingia humo historia yake itaishia hapo. Mtego? Huu utakuwa ni mpya ambao huko nyuma hamjawahi kujaribu. Anyway, kuanzia sasa NIS haitafuata tena maagizo ya mtu yote yule. Tunarejea kwenye msingi uliowekwa na John Kubu Tavasa. Tutakuwa muhimili huru wenye kazi moja tu, kuhakikisha nchi inakuwa salama dhidi ya ugaidi. Hatuwezi tena kupigana vita visivyoeleweka vya kisiasa. Maneno ya Kanali Mboga yakasababisha ukimya mzito baina yao. Ni kama upepo mbaya ulikuwa umepita na kuwapa kigugumizi cha kila mmoja kusema chochote. Unajidanganya Kanali. Hilo jambo litotokea, haliwezi kutokea chini ya jua iwapo Resche wataendelea kuwa na watawala wa nchi. Nchi hii na nchi zote za bara hili hazitawahi kuwa na taasisi za usalama inayojitegemea. Hiyo ni ndoto, na ndoto hazina nafasi katika dunia sasa. Serikali yote ile lazima ikitumie chombo chake nyeti cha usalama ili kulinda madaraka yake. Sisi hapa Tanzania tutakuwa ni nchi ya kwanza Afrika kuwa chombo cha aina hiyo. Ndoto alizoota John Kubu Tavasa, huu ndio wakati wake sasa. Huu ndio muda wa sisi kurudisha heshima ya The Blue Rock Headquarters. Kuhusu hilo mimi nipo tayari kuendelea kuota, na kama kuna shuka nipeni yote kabisa, usingizi huo mtamu sana. Jibu la mwisho la Kanali Mboga lilimfanya Madam Leno kutabasamu. Aligeuka kwa jeuli ya kiongozi mwenye mamlaka. Mlango wa gari jeusi lililokuwa na namba za ikulu kafunguliwa. Akapata ndani bila kumwangalia tena Kanali Mboga. Mlango kafungwa na gari likapiga honi ndogo kabla ya kuondoka kwa kasi, likiambatana na magari mengine ya ulinzi. Kanali Mboga alibaki amesimama, macho yake akitazama msafara huo ukipotelea barabarani. Alikuwa kimya. Baada ya muda mfupi, msafara wake mwenyewe ukasogea na kumchukua. Mlango wa gari ukafunguliwa, akapanda ndani. Hakusema chochote kile. Magari ya NIS yakaanza kuondoka taratibu, yakiacha nyuma makaburi ya mashujaa na kaburi jipya lenye jina la Kegani. Basi bwana, usiku ulitanda juu ya msitu wa Tavasa ndani ya kambi ya ukimya wa haki. Utulivu ulikuwa ni mkubwa kuliko kawaida. Ni baada ya Mr. Long, YK na Podo kurudi salama kutoka kwenye mapambano makali dhidi ya kikosi cha The Mariners. Kila kona ya kambi hiyo iliyojengwa chini ya ardhi ilionekanika kama imepoa. Mashine chache zilikuwa zikitoa sauti za chini za mtetemo yake na taa za umeme zikitoa mwanga hafifu kwenye korido cha kambi hiyo. Vijana waliorudi kutoka mapambano walilala kwa uchovu, walipata muda wa kupumzika sasa baada ya kuwa na heka heka zilizokuwa zimezongana. Ndani ya chumba cha mahojiano hewa ilikuwa bado ni nzito. Mr. Long alikuwa amekaa kitako kwenye kiti cha chuma kilichokuwa kipo upande mmoja wa meza kubwa. Uso wake ulionyesha namna alivyokuwa amechoka, lakini hakutaka kupumzika. Mbele yake alikuwa amekaa Dr. Kiaruzi Tembo. Leo alikuwa ameachwa bila pingu wala kifungo chochote kile mikononi mwake. Kulikuwa kuna ukimya mzito kabla Mr. Long hajavunja kwa swali ambalo lilimfanya Dr. Kiaruzi Tembo kuhamaki. Nina mpango salama wa kumaliza vita hii. Je, uko tayari sasa kuwavuta viongozi wenzako wa Resche kwenye eneo tutakapowadaka kirahisi? Huu mwagaji damu hauna maana tena. Ni bora tukamaliza kukamata vichwa vikuu vya kundi na kupunguza vifo visivyokuwa vya lazima. Je, upo tayari? Naomba na nakusi usinitumie mimi kuwamaliza wenzangu. Hawa watu ni ndugu zangu wa damu kabisa katika mapambano. Usinitumie kuwaua na kuomba kwenye hilo. Dr. Kiaruzi Tembo alikuwa ameongea hivyo kwa sauti ya juu na kali, kitendo ambacho kilimfanya Mr. Long kushusha pumzi ndefu. Daktari, hutaki kusahau, bado una deni kubwa sana kwangu. Kifo cha Bijigi bado ni gharama zake hujalipa eti. Nilishalipa. Nimewaambia kila kitu kuhusu Resche, siri zote za kundi nimetoa, na hiyo ndio malipo ya kifo cha Bijigi. Kama kuna mtu ana thamani zaidi ya hiyo basi sio binadamu. Dr. Kiaruzi Tembo akabisha kwa nguvu akipiga ngumi ndogo mezani. Mr. Long alitikisa kichwa taratibu kuonesha masikitiko kwenye hilo. Malipo ya kutoa siri za kundi la Resche hayatoshi daktari. Unatakiwa kushiriki kwenye kazi kama hizi sasa.
Yule uliyemuua ni mwalimu wangu, mtu ambaye amenifikisha mimi hapa kwa juhudi zake. Unataka nikupeleke uone kaburi lake? Asina kingine cha kukupa zaidi ya hicho, na kama umekuwa ni mtu wa namna hii basi wewe na sisi hatuna tofauti. Sisi tunawadanganya wananchi na wewe unawadanganya watu ambao unakuwa umeshakubaliana nao. Unaua watu na sisi tunaua watu vile vile. Unajisaulisha sana daktari. Hapa sio nyumbani kwako. Hutakiwi kuongea kile unachojisikia kuongea. Hii ni mara yako ya kwanza. Mr. Long aliongea kwa kujiamini, lakini hali ikabadilika ghafla. Dr. Kiluzi Tembo uso wake ulibadilika, mishipa ikajitokeza shingoni na kwenye paji la uso wake. Ghafla akaanza kukoroma kwa sauti nzito na ya ajabu. Mr. Long alishtuka na kunyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Alikimbia kwa kasi kuelekea mlangoni, lakini kabla hajafika mlangoni akashangaa Dr. Kiluzi Tembo tayari amesimama mlangoni. Amemzidi kasi kwa njia isiyoelezeka. Macho ya daktari huyo yakaanza kutoa mwanga wa kijani uliochanganyika na mweupe, mpaka hapo akawa na muonekano kama wale walinzi wake. YK, Podo, Regina. Mr. Long aliita kwa nguvu, lakini hakuna aliyekuwa anaitika kutokea nje ya chumba hicho. Dr. Kiluzi Tembo alianza kucheka huku mishipa ya damu ikizidi kutanda kwenye mwili wake. Mr. Long akakusanya nguvu zake zote na huu ulikuwa ni wakati wa yeye kujitetea. Akabadilika ghafla na akaja kwa kasi ajabu akamvamia daktari huyo kwa ngumi nzito, lakini cha kushangaza Dr. Kiluzi Tembo alizikwepa ngumi zote kwa urahisi sana. Mr. Long akajaribu tena, lakini mtu huyo alikuwa na kasi ya kukwepa kuliko yeye. Ngumi zote za Mr. Long zilipiga hewa. Kwa kasi yake ya kutisha, Dr. Kiluzi Tembo alimchapa ngumi moja nzito kwenye kifua upande wa moyo. Ngumi hiyo ikamrusha Mr. Long mbali kama karatasi iliyobebwa na upepo mkali. Alijigonga ukutani na kishindo kikali, kisha kadondoka chini na kugaragara, damu ikamtiririka puani. Akiwa bado yako hapo chini kwa shida, akanyanyua uso wake, macho yake akamwona mtu huyo akiwa anatembea taratibu kuelekea mlangoni. Akafungua na kutoka nje. Sauti ya kukoroma kwake ikasikika ikitokomea kwenye vyumba vingine vya kambi hiyo. Mr. Long alijaribu kuinuka lakini akashindwa. Hakuwa na nguvu mikononi hata kidogo. Alitazama mikono yake na hapo aliogopa alichokiona. Mkono wake wa kushoto ulikuwa umebadilika rangi na kuwa mweusi kama mkaa. Alitetemeka, pumzi yake ikawa nzito, moyo wake ukapiga kwa hofu. Alijaribu tena kusimama lakini mwili wake ulikuwa ni mzito. Mara ghafla masikio akaanza kusikia kelele kwa mbali, watu wakiwa wanaomba msaada. Mr. Long alichanganyikiwa, alianza kujivuta kitambaa hapo chini alipokuwa. Alijivuta mara mbili akajikuta akiwa ametapika damu nzito nyeusi. Ni wazi sumu kali ilikuwa imeshatawala ndani ya mwili wake. No, no, no! Mr. Long alipiga kelele akilia kwa uchungu. Hakuwa na uwezo wa kunyanyuka hapo chini, na huko nje alikuwa anasikia kelele za vijana wake wakiomba msaada. Mr. Long alijiona amefanya kosa kubwa sana kushindwa kugundua mtu huyu alikuwa na uwezo kama walinzi wake. Akiwa amelala hapo chini, alisali kimoyomoyo vijana wake wapate akili ya kukimbia. Kwa kasi na nguvu alizomuona anazo Dr. Kiluzi Tembo alijua fika hakuna mtu ambaye ataweza kupambana naye, hasa ukizingatia vijana wametoka usingizini. Je, ni nani atapona ndani ya kambi ya ukimya wa haki baada ya Dr. Kiluzi Tembo kubadilika na kumjeruhi vibaya Mr. Long? Shikilia hapo msikilizaji, tukutane hapo mbele katika kituo nambari 26. Simulizi yetu ni X namba 19. Tumeambiwa kwamba X14 wote wakamatwe kwa pamoja. X12 sijui 12 12 wakamatwe kwa pamoja na wauawe kwa pamoja wote na rais. Lakini kuna huyu X namba 19 na hali mbaya sana hapa ndani. Je, atapona? Na kama akipona, nani atapona mwingine katika kambi yake? Mr. Long alishtuka kwa nguvu toka usingizini. Pumzi ilikuwa nzito na uso wake wote ulikuwa umeloa jasho jingi na hata mwili mzima. Alikuwa kama ametoka kumaliza mbio ndefu za marathon. Macho yake yalikuwa yameelekea ukutani, kisha akaangalia saa ndogo iliyokuwa ikimetameta kidogo upande wa kitanda chake. Ilikuwa ni saa 9:30 usiku. Alishusha pumzi ndefu kwa akiwa anawaza aina ya ndoto ambayo aliota. Na ndio maana watu wanafia usingizini. Aise, ndoto kama hii hapa ningekuwa na pressure ndo basi tena aise. Mr. Long aliongea mwenyewe kwa akiwa haamini kama kile alichokuwa amekiona ilikuwa ni ndoto. Hakulala tena, kwa mwendo wa taratibu akashuka kitandani na kuelekea bafuni. Kila hatua aliyokuwa anapiga miguu yake ilikuwa inahisi uzito, ni kama kweli alikuwa amepoteza nguvu nyingi ndotoni. Akiwa bafuni alifungua maji ya baridi yakatilika kwenye mwili wake. Ubaridi wa maji ulimsaidia kufanya zoezi la kurudisha utimamu wa pumzi. Alivuta na kutoa pumzi fupi fupi. Alipotoka bafuni akasimama mbele ya kioo, uso wake uliokuwa umekonda ukimwangalia kwa huzuni. Macho yake yalionekana yamezama ndani kana kwamba alikuwa amepoteza sehemu kubwa ya mwili wake. Mwili wake ulikuwa umepungua sana. Misuli ile iliyokuwa ikijaa nguvu sasa ilikuwa imelegea. Alihisi udhaifu mbele ya kioo hicho. Si mwili tu bali hata rohoni pia. Alivuta pumzi ndefu kisha akavaa nguo zake taratibu.
Suruali nyeusi na shati jeupe safi. Akatoka chumbani na kuelekea sehemu maalumu ya kizuizi, chumba ambacho Dr. Kiaruzi Tembo alikuwa amehifadhiwa. Walinzi walipokuwa mlangoni walipomuona sura yake walinyanyuka haraka sana na kuinama akampa heshima. Ya kusema chochote kile aliwajibu tu kwa kunyosha mkono wake wa kulia. Mlango ulifunguliwa taratibu na akaingia ndani. Ndani Dr. Kiaruzi Tembo alikuwa bado macho licha ya kuwa tayari ulikuwa ni usiku mnene. Hakuwa amefungwa chochote kile, alikuwa kitandani na kuja kukaa kwenye kiti akimkodolea macho tu mgeni wake. Mr. Long aliketi kimya kwa muda akitazama para chumba hicho kama ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuwa hapo. Baada ya kimya cha sekunde kadhaa aligeuza macho yake kwa daktari na kusema kwa sauti nzito, "Nimeota ndoto mbaya sana, ndoto inayokuhusu wewe." Dr. Kiaruzi Tembo alishusha pumzi kwa utulivu baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Mr. Long. Alimkodolea macho, alikuwa akingoja ufafanuzi juu ya taarifa hiyo. Nimeota mabadiliko, umekuwa kiumbe cha ajabu kisichokuwa na mfano. Umeua kila mmoja hapa ndani. Macho yako yalikuwa yakitoa mwanga wa ajabu na hakuna aliyekuwa anaweza kunisaidia kupambana na wewe. Ndoto zingine hazina maana. Mimi sijui hata kurusha ngumi na wauaji majemedali wa vita kama nyie. Daudi alikuwa hajui hata kubeba ngao, lakini alimuua Goliati. Unajidharau na wakati umeumbwa mwanadamu. Daudi na Goliati miongoni mwa hadithi ambazo zinafikirisha sana. Nipo mikononi mwako, nafanyaje hayo yote? Hapo ndo sijui, na ndo maana nimeamka mapema sana na nimekosa usingizi. Kwa uzoefu wangu hapo lazima kuna mtu anataka kupambana na wewe kwa kutumia kivuli cha jina langu. Oh, umenena sahihi kabisa. Nilitakiwa kuwaza nje ya box kama hivyo. Kwa mara ya kwanza tabasamu dogo likaibuka usoni kwa Dr. Kiaruzi Tembo. Alitikisa kichwa na kucheka kidogo, sauti yake ikawa na utulivu wa kujiamini. Ndoto hii ni ishara kwamba vita bado mbichi sana, ndo kwanza inaanza na haijafika mwisho. Hapo nakubaliana na wewe, vita bado mbichi. Jenerali Gerson Mwakalukwa huyo mtu hatakubali kushushwa kwa urahisi, na hapo ndipo damu zaidi itakapomwagika. Bado yupo pia waziri wa ulinzi, lazima naye pia ataleta kiherehere. Ni kweli wala sio uongo juu ya hilo. Waziri wa ulinzi pia anategemea sana kundi la Lesti kwenye mambo mengi sana. Mazungumzo haya yaliwafanya wawili hao ambao ni maadui wakubwa kuonekanika kwa muda mfupi kama washirika waliokuwa wakitazama tatizo moja kwa jicho moja, tena jicho hasi. Dr. Kiaruzi Tembo alikuwa ameanza kupata matumaini moyoni kuwa Mr. Long anaweza akamwacha hai, kwani toka alipomkamata hajamtishia maisha hata mara moja. Baada ya mazungumzo ya zaidi ya masaa mawili, Mr. Long akatoka kwenye chumba hicho na kwenda upande wa vyumba vya matibabu. Alimkuta Dr. Mary Edward amelala kwenye sofa na shuka lake lilikuwa liko chini. Akaliokota, akalikunguta vumbi, kisha akamfunika kwa upole, akamtazama kwa dakika mbili zote akiwa kimya tu. Kisha akanyoka na kupiga hatua ili kutoka nje ya chumba hicho. Hivi bado unanijali mimi? Sauti ya mwanamke huyo ilisikika na kumfanya Mr. Long kusimama. Aligeuka akiwa na tabasamu usoni. Wewe tayari ni mke wa mtu mwingine, hivyo hata kama nikikwambia ndio haitakuwa na maana. Ni kweli mimi ni mke wa mtu mwingine, lakini baba wa wanangu. Nijibu, bado unanijali? Nakujali kwa sababu watoto wangu wewe ndio kila kitu kwao, hasa mkubwa wa kiume. Ana sura yangu lakini ana roho kama yako. Inachelewa sana kusamehe. Ulitakiwa kuwa mimi ili utambue namna gani ilivyo ngumu kumsamehe mwanaume ambaye amechagua furaha ya watu wengi na sio furaha ya mwanamke anayempenda. Ni kweli, lakini toka umesema nitakufa kesho mpaka leo hii nipo hai. Upo hai lakini unaishi wapi? Unaishi na nani? Bado unahisi wewe ni binadamu? Mara mwisho lini ulicheka? Tutazungumza wakati mwingine. Niahidi kwamba hii ndio kazi ya mwisho. Niahidi baada ya hapa utarudi kwa binadamu wa kawaida. Niahidi japo mara moja tunaisiwe ahadi ya uongo. Sawa, hii itakuwa ni kazi yangu ya mwisho. Natamani kuwalea wajukuu zangu, hivyo sintofanya kazi nyingine baadaye. Apia kwa Mungu wako. Baba Mungu uliye mbinguni, neno hili liishi na liishi. Dr. Mary Edward alitabasamu kusikia kiapo hicho. Mr. Long alitoka na kurudi kwenye ofisi yake. Asubuhi kulipokucha, Bwana Eric Mugabo alikuwa ni wa kwanza kuingia ndani ya ofisi hiyo na alikuja kuomba ruhusa ya kurudi nyumbani. Sauti yake ilikuwa thabiti wakati akiongea mbele ya Mr. Long. Nataka nirudi nyumbani, rafiki yangu. Mke wangu amekuwa akinisubiri kwa muda mrefu sana. Nataka nionane naye, hata kama sio rahisi kuniona katika hali kama hii nilionayo sasa hivi. Najua nitakutana na sura ya mshangao sana, labda hata ya huzuni, kwa sababu nimepoteza mkono wangu. Lakini lazima nirudi nyumbani nikaishi siku zangu zilizobaki pembeni ya mke wangu. Litakuwa jambo zuri la mwisho kunitokea hapa duniani.
Nasikitika kusema huu ndio wakati wangu wa mwisho ndani ya kambi ya ukimya wa haki. Nashukuru kwa kuwa eneo hili limekuwa ni sehemu takatifu ambayo nimetenda mema mengi sana kuliko mabaya. Kama nitapata nafasi ya kuingia mbinguni basi ni kwa sababu niliishi hapa na kufanya kazi hapa. Asante kwa kunipa nafasi na asante kwa kunifanya sehemu ya maisha yako. Maneno mazito kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mugabo yalimchoma moyoni Mr. Long, lakini hakutaka kuonesha udhaifu mbele ya rafiki yake huyo. Mr. Long akamtazama kwa dakika kadhaa nzima. Ulimi wake ulikuwa ni mzito kusema chochote kile, ila ilibidi tu ajikaze na kusema kitu. Moja ya vitu vinavyoniumiza kwenye maisha ya mwanadamu ni neno kwa heri. Leo kwa mara ya kwanza nahisi maumivu makali sana moyoni kulisikia neno hilo kutoka kwako. Sitosahau wakati ambao maafisa wa NIS walikuwa wameingia ndani ya msitu hapa kunitafuta waniue. Wewe uliingia ndani ya msitu hapa kunisaidia. Mimi na binti yangu tuna deni kubwa sana kwako. Bahati mbaya tujui namna ya kulilipa. Nenda Eric, nenda rafiki yangu wa kweli kwenye maisha ya duniani. Japo moyo wangu unaniambia itakuwa ni ngumu kuto kukuona tena ndani ya eneo hili. Ila nitafurahi kama utaishi kwa amani pembeni ya mkeo. Nisamehe sana kwa kumshirikisha mkeo kwenye kazi zetu. Ni matumaini yangu atakupokea kwa upendo hata kama umerudi na mkono mmoja. Amina, mke wangu tulikubaliana kupendana katika hali zote. Mkono ni kitu kidogo sana mbele ya mapenzi tulio hapa. Kupitia mkono mmoja uliobaki nitamsaidia kazi nyingi sana. Na najua akijua sasa nitakuwa nashinda naye nyumbani, furaha yake itakuwa ni maradufu. Maneno hayo yalimgusa hata Mr. Long alisimama akakumbatiana na rafiki yake kwa mara ya mwisho. Walitoka pamoja na kwenda mpaka ukumbini ambapo waliitwa vijana wote na kupewa taarifa kuwa Eric Mugabo alikuwa anaondoka ndani ya kambi ya ukimya wa haki. Vijana walikuwa ni kama wamemwagiwa maji ya baridi. Medelina alishindwa kujizuia machozi yake. Alikuwa na kumbukumbu ya namna ambavyo Bwana Eric Mugabo aliwasaidia sana na babake walipokuwa wameingia ndani ya msitu kwa mara ya kwanza. Bwana Eric Mugabo aliwakumbatia watu wote na kuwashukuru zaidi madaktari ambao walipambania uhai wake mara mbili zote. Baada ya kuaga alitoka akiwa ameongozana na Mr. Long. Hizi zilikuwa ni hatua zake za mwisho ndani ya kambi ya ukimya wa haki. Bwana Mugabo aliondoka akiongozana na walinzi watatu na dereva mmoja. Walipanda gari lao jeusi na taratibu wakaanza safari ya kutoka katikati ya msitu wa Tavasa kuelekea Jira Dazul. Wakati gari likiondoka, machozi yalimtoka Mr. Long. Dakika hii ya mwisho alishindwa kujizuia. Alipenda sana kuwa karibu na Eric Mugabo kwa sababu mara zote alikuwa anamrahisishia kazi. Leo hii Eric Mugabo alikuwa amefika mwisho wa kuhudumu ndani ya kikosi hicho cha kujitolea, na Mr. Long alikuwa anaenda kuyaanza maisha mapya ya kufanya kazi bila uwepo na uhusika wa The Brain Eric Mugabo. Je, nini kinafuata ndani ya X19 msikilizaji? Endelea kutulia hapo hapo, tuko ndani ya sehemu ya 26 tukiendelea kucheki nini hasa kiliendelea. Baada ya Bwana Eric Mugabo kuondoka, ukimya mzito uliendelea kutanda ndani ya kambi ya ukimya wa haki, wakati kila mmoja akifikiria namna siku yake ya mwisho ndani ya kambi hiyo itakavyokuwa. Waliwaza, je, kuondoka kwao kutakuwa kama kwa Eric Mugabo au kutakuwa kama alivyoondoka kwa Komando Tony? Ukimya na unyonge haukutakiwa kuendelea. Kulikuwa na jukumu zito zaidi mbele yao: maandalizi ya kumzika shujaa wao Kamanda Tony, ambaye jina lake halisi alikuwa anaitwa Anthony Mwamule. Mwili wake ulikuwa umetolewa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha muda ukioshwa kwa heshima kubwa. Vijana wanne waliokuwa wamepewa jukumu hilo walifanya kila hatua kwa makini. Damu iliyokauka, vumbi na majeraha yaliyokuwa yametoboa ngozi yake, vyote vilisafishwa kuweka mwili huo safi. Baada ya mwili kusafishwa, ulipakwa mafuta yenye harufu nzuri ya mitishamba, kisha suti nyeusi safi akavalishwa kwa uangalifu. Mikono yake ikawekwa vizuri kifuani, pamba nyeupe zikawekwa puani mwake, ishara ya safari ya kuaga dunia na ulimwengu na walimwengu pia. Kambi nzima ilikusanyika kimya kimya wakati maandalizi yao yakiwa yanaendelea. Hakuna aliyekuwa amefanya mzaha, hakuna aliyekuwa amepiga kelele, midomo yao ilikuwa imenyamaza. Lakini macho yao wote yalikuwa yanazungumza lugha moja ambayo ni huzuni ya kumpoteza ndugu wa karibu. Mr. Long alitoka ndani ya chumba chake akiwa amevaa fulana nyeusi na suruali ya kijani ya kijeshi. Uso wake ulikuwa ni mgumu. Machoni mwake ulionekanika mzigo mkubwa sana wa hisia ambao hakutaka kuonesha hadharani. Alisimama karibu na mwili wa Tony kwa muda, akautazama kwa sekunde chache ukiwa ndani ya jeneza, kisha akashusha pumzi ndefu. Maandalizi ya kuondoka kwenda kuuzika mwili yalianza mara moja. Magari yalikuwa tayari juu ya uwanja wa kambi. Magari mawili aina ya Lazy Van Vengers 8 lenye rangi nyeusi na moja maalum kwa ajili ya jeneza. Jeneza lililetwa mbele yao watu sita: Edna Kikai, Joakim Legan, Medelina, Podo na YK, wote walikuwa wamenyanyua jeneza hilo kwa pamoja. Mikono yao ilishikilia kwa nguvu, mabega yao yakabeba kwa heshima. Hatua zao zilikuwa ni nzito lakini zenye mpangilio. Walitembea kwa hatua za kijeshi.
Ukungu mdogo ulikuwa umeanza kushuka juu ya miti mirefu ya Tavasa wakati jeneza likipelekwa kwenye gari. Hakuna sauti ya mtu, hakuna milio ya ndege, ni sauti ya miguu yao pekee ilikuwa inasikika. Mr. Long alisimama upande wa kulia wa gari, macho yake yakifuatilia kila hatua. Wakati jeneza likikaribia gari, alisogea mbele na kwa mkono wake mwenyewe akasaidia kunyanyua na kuliweka ndani ya gari lililokuwa limeandaliwa. Vijana wake wakamsaidia na kwa pamoja wakaliingiza ndani ya gari. Baada ya jeneza kuingia, mlango wa nyuma ulifungwa kwa heshima ya mwisho kwa askari mwenzao. Walipanda kwenye magari mengine mawili yaliyokuwa yamepangwa kwa msafara. Edwin na wenzake waliokuwa wamebeba jeneza walikaa pamoja. Macho yao yalitazama mbele, lakini nafsi zao zilikuwa zikielekea kwenye kumbukumbu za pamoja na Kamanda Tony. Simulizi za mapambano, ujasiri wake na tabasamu lake dogo la mara chache. Kamanda Tony alikuwa ni mmoja wao na sasa hakuwa miongoni mwao. Hayo ndiyo maisha ya mpambanaji yalivyo. Hakuna namna unaweza kuyakataa. Leo mnaweza kulala pamoja mkicheka, ila kesho mtaamka mmoja akiwa analia pembeni ya mwili wa mwenzake. Beni Matongo ambaye alikuwa rafiki wa karibu sana na Kamanda Tony, machozi yalikuwa yakimtiririka bila kilio. Maumivu ya kumpoteza rafiki yake kwenye uwanja wa vita uwaga yanaishi kwa muda mrefu sana kwenye moyo wa mpambanaji. Mr. Long aliingia ndani ya gari la mbele, akakaa kimya kwa dakika chache kabla dereva hajaanza safari. Leo tunampeleka nyumbani shujaa wetu. Leo tunampa heshima ambayo dunia haijawahi kumpa hapo kabla. Mr. Long aliongea huku anapitisha mikono yake usoni. Dereva kawasha gari na kumngurumo mzito wa gari hilo ukavunja ukimya wa eneo hilo. Msafara ukaanza kusogea taratibu kutoka kambi ya ukimya wa haki kuelekea kijiji cha Kelembeu, mahali ambapo mwili wa Tony Mwamule utapumzishwa. Basi turudi ndani ya jiji la Dazuli, msikilizaji. Jiji la Dazuli usiku huo, mitaa mikubwa ilizidi kutawaliwa na hofu. Wimbi jipya la utekaji lilikuwa limezua mshangao, na sasa kila mkazi wa jiji alitembea kugeuka mara tatu tatu nyuma, akihisi kuna watu nyuma yake. Katika kituo kikuu cha polisi Dazuli, jengo refu lenye ukuta wa mawe meupe na mabango ya kitaifa yaliyoning'inia juu, hali ya taharuki ilitanda. Nje ya mlango wa ofisi ya kitengo cha kupambana na uhalifu uliokithiri, askari kadhaa walikusanyika hapo, baadhi wakiwa wameshika bunduki zao mabegani, huku wengine wakiulizana maswali na hapa na pale. Kila mmoja alikuwa anataka majibu, lakini majibu hayo yalikuwa yamefungwa ndani ya chumba kimoja tu. Na ndani ya chumba hicho hewa ilikuwa ni nzito, ilijaa moshi mdogo wa sigara na harufu ya kahawa iliyokuwa imeachwa kwenye vikombe vilivyokuwa vimeachwa mezani. Meza kubwa ya mbao ilikuwa imefunikwa na karatasi za ripoti, ramani za jiji na kadi ndogo za kumbukumbu. Katikati ya chumba hicho, skrini kubwa ilionyesha sura za watu waliotekwa na video zilizokuwa zimenaswa na kamera za usalama mitaani. Inspekta Ibrahim Majuga, mwanaume mrefu mwenye uso uliopigika na misukosuko ya miaka mingi ya kazi, alisimama karibu na skrini hiyo. Jasho lilikuwa linamtoka kwenye paji la uso wake, akajifuta kwa haraka huku macho yake yakiendelea kukodoa kila fremu ya tukio. Upande wake kulikuwa kuna askari 8. Kila mmoja alikuwa anahangaika na kifaa chake cha kiteknolojia. Walikuwa wanachunguza matokeo manne ya utekaji yaliyorekodiwa usiku huo huo. Hata hivyo, ripoti zenyewe zilionyesha kuwa kulikuwa kuna matukio 9 ya utekaji yaliyokuwa yametokea ndani ya jioni moja tu, kitu ambacho hakikuwahi kushuhudiwa katika historia ya jiji hilo. Kila tukio lilikuwa linahusisha wanaume waliokuwa wametekwa kutoka sehemu tofauti za Dazuli. Barabara kubwa ya biashara, eneo la starehe, kituo cha mabasi na hata karibu na ofisi ya serikali. Ilikuwa ni jioni ya kushangaza sana, ilikuwa imeleta majonzi na hofu kubwa ndani ya moyo wa kila mkazi wa jiji la Dazuli ambaye alisikia taarifa hiyo kutoka kwenye vyombo vya habari ambavyo vilitangaza bila uoga. Kwenye skrini kubwa, picha za matukio hayo ziliendelea kujirudia. Watekaji walikuwa wamevaa mavazi meusi ya kuficha maumbo yao na maski zilizofunika sura zao kwa ustadi. Harakati zao zilikuwa na kasi na za kitaalamu kweli kweli, kama vile walikuwa na mafunzo maalum ya kijeshi. Mara zote walifika kwa kasi na magari yasiyokuwa na namba. Walikamatwa walengwa kwa sekunde chache tu, kisha wakatoweka mithili ya upepo. Bwana Inspekta, nimepata kitu. Askari mmoja kijana aliyekuwa anaitwa Constable Saidi alipiga kelele kwa ghafla. Wote wakageuka. Saidi alikuwa amekaa mbele ya kompyuta ndogo akitumia programu ya uchunguzi wa sura. Kidogo kidogo alifanikiwa kuondoa maski walizokuwa wamevaa watekaji. Akavua safu ya kwanza ya kivuli kilichokuwa kimezuia kuona sura zao, na ndipo nyuso 4 zilizokuwa wazi zikaonekanika kwenye skrini. Kimya kizito kilipita ndani ya chumba hicho, tabasamu likianza kuchanua kwenye uso wa kila mmoja. Haraka Inspekta Ibrahimu Majuga aliwaambia waingize picha hizo kwenye mfumo wa utambuzi wa taarifa za mtu kwa kutumia picha.
Mshangao mkubwa ukajitokeza pale alipojaribu kuingiza picha hizo kwenye mfumo wa taifa wa utambuzi wa watu. Mfumo ulipiga kelele, taa nyekundu ikawaka. Taarifa hazipo kwenye mfumo na hakuna uthibitisho. Lilikuwa ni jibu kutoka kwenye mfumo huo imara ambao unatunza taarifa za watu wote nchini Tanzania. Kila mmoja alishika tama. Ni kama vile walikuwa wamepigwa na kitu kizito kichwani. Watu waliokuwa wakiendesha utekaji ilionekanika hawapo kwenye rekodi zozote rasmi za taifa. Hakuna majina, hakuna historia, hakuna kumbukumbu hata moja. Ilikuwa ni kama walikuwa ni viumbe visivyokuwa na umbo halisi wakitokea tu kwenye giza. Inspekta Ibrahim Majuga alijishika kiuno chake akapiga hatua tatu mbele na kurudi nyuma. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yakimwenda mbio na akili yake ilikuwa imeshindwa kabisa kufikiria kitu chochote kile. Alijua askari wengine walikuwa nje ya mlango wakisubiri majibu ya nini kilikuwa kinaendelea humo ndani. Ndani ya nafsi yake aliogopa kusema ukweli. Jeshi la polisi halikuwa na jibu lolote lile. Zaidi ya hapo, taarifa hizi zilikuwa zinasambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Video fupi za CCTV ziliwaonyesha watu wakitekwa zilikuwa zimesambazwa mitaani. Kilichotokea ni kuchochea hofu na maswali. Wananchi walitaka kauli ya polisi, walikuwa wanataka majibu. Wapendwa, hii si kesi ya kawaida. Hawa watu sio majambazi wa mitaani. Wamefutwa kutoka kwenye historia au huenda hawajawahi kabisa kuandikishwa. Licha ya hilo, ni lazima tupate majibu kabla usiku haujaisha. Inspekta Ibrahim Majuga aliwaambia vijana wake huku akiwa amewakazia macho. Kimya ukatanda tena. Saa ukutani ikasikika taratibu ikiwakumbusha kwamba kila sekunde iliyopita ilikuwa ikiongeza hofu ndani ya Jiji la Zuri. Basi twende upande mwingine wa simulizi. Jua lilikuwa limetanda kiasi chake, mwanga wake ukipiga kwa ukali kwenye vioo vya hoteli kubwa ya kifahari Methuselah, moja ya hoteli zenye hadhi ya nyota 5 katikati ya jiji la Zuli. Upepo mdogo ulipeperusha mapazia meupe yaliyokuwa yakining'inia kwenye milango mikubwa ya mbao, huku askari wa ulinzi wa hoteli wakisimama katika nafasi zao kwa uangalifu mkubwa. Saa 6:40 mchana, gari mbili za kifahari zenye vioo vilivyokuwa vimetiwa giza zilisimama mbele ya jengo kubwa la hoteli hiyo. Muda wa sekunde 5 tu ulitosha. Walinzi 6 walikuwa wako ndani mbele na nyuma, wakafungua milango kwa kasi ya ajabu. Walishuka na kusimama mbele ya mlango wa nyuma wa gari la mbele kwa umakini. Dereva wa gari hilo la mbele, mwanaume mwembamba mrefu, alishuka taratibu kwa macho yake akiwa anakagua kila kona. Alitazama juu, akatazama kulia na kushoto kana kwamba alikuwa akipima upepo wa hatari, kisha kwa ishara ya mkono akasogea mbele na kufungua mlango wa nyuma wa gari. Jenerali Gerson Mwakalukwa akashuka kwa tahadhari pia. Alivaa suti nyeupe safi. Muonekano wake ulijitofautisha kabisa na walinzi wake wote waliokuwa wamevaa suti nyeusi. Wakati wakiwa katika umakini mkubwa, walinzi wake wakazunguka upande zote, wakapiga hatua za kasi kuelekea ndani ya hoteli hiyo. Mlango mkubwa wa glasi ukafunguliwa na msafara huo ukatoweka ndani. Dakika 5 tu baada ya kuingia kwa jenerali, gari jingine lenye rangi nyeusi na vioo vya giza likafunga breki ghafla karibu na ngazi ya hoteli. Walinzi watatu waliokuwa ndani walishuka haraka sana, wakajipanga kwa weledi kuzunguka upande wa kulia wa gari. Mlango wa nyuma ukafunguliwa. Bi Donata Sanga akashuka. Leo hakuwa yule mama mwenye haiba ya kawaida. Alikuwa amejitanda kikamilifu kwa mavazi ya Kiislamu, hijabu ndefu nyeusi iliyokuwa imemfunika kuanzia kichwa hadi nyayo. Alionekana tofauti kabisa, kama alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Hatua yake ya kwanza ikawa ni polepole, ya pili ya tahadhari. Kabla ya hatua ya tatu alipigwa na kitu kizito kwenye bega lake la kushoto. Risasi nzito ilimkumba moja kwa moja kwenye bega lake la kulia. Nguvu ya risasi hiyo ikamrudisha nyuma, akapepesuka. Alipiga yowe, sauti ya uchungu na mshangao ikasikika. Mlinzi wa karibu zaidi, mwanaume mwembamba aliyejulikana kwa wepesi wake, aliruka kusogea mbele akimlinda. Lakini kabla mikono yake haijamfikia bosi wake, risasi ya pili ilipenya nyuma ya shingo yake ikatokea mbele ya koromeo. Sauti ya ah ilimtoka kabla mwili wake mzito haujaanguka kama mzigo uliodondoshwa, damu ikimwagika taratibu sakafuni. Tukio hilo la ghafla lilivunja utulivu wa eneo lote. Wageni wa hoteli walipiga mayowe na kukimbilia ndani ya jengo wakitafuta hifadhi. Walinzi wawili waliobaki wa Donata walishughulika haraka, wakamnyanyua mama huyo, damu ikitiririka kwenye bega lake huku macho yake yakipoteza nguvu taratibu. Walimvuta mpaka chini ya gari lao, wakawa wamelala naye wakiwa wanajikinga kwa gari.
Risasi zikaonekanika kutoka mbali sana, kutoka kwa mdunguaji mwenye shabaha isiyokuwa na mchezo. Ai, Bi Donata Sanga alikuwa analia kwa sauti ya maumivu na hofu alichanganyikiwa kila alipokuwa anatazama damu yake ikitiririka taratibu na kusambaa sakafuni. Nipelekeni hospitali, nipelekeni hospitali, nitakufa hapa kwa kupoteza damu. Bi Donata Sanga aliongea huku akiwa anamkunja mlinzi wake mmoja kwa mkono wake wa kushoto. Walinzi wakabaki wanamtazama tu, hawakujua alichokuwa anataka kufanya kwa muda huo. Mdunguaji hakuonekanika kuwa na masihara hata kidogo. Uzembe wote ambao wangeweza kufanya ulikuwa unamaanisha gharama yake ni maisha ya mtu. Je, huu ni mwisho wa Bi Donata Sanga au ni vipi? Endelee kufuatilia kwa karibu zaidi tupate kujua, msikilizaji. Eneo lote la Metuthela Hoteli lilikuwa limegeuka uwanja wa hofu na taharuki. Mtaa mzima wa Maliakoma uliokuwa na biashara nyingi mchana kutwa sasa ulikuwa kimya kama pangoni. Mlango wa hoteli ukafungwa, wageni na wafanyakazi wote waliokuwa ndani walijificha, wengine wakijifungia vyumbani mwao. Nje mwili wa mlinzi aliyeuawa ulikuwa umelala sakafuni, damu ikitengeneza dimbwi alilokuwa amelala ndani yake. Walinzi wawili waliokuwa hai bado walijificha nyuma ya gari lao wakimlinda Bi Donata Sanga ambaye alikuwa mahututi. Alikuwa amelala chini karibu na tairi la nyuma. Mdomo wake ulikuwa unatetemeka akijaribu kuzungumza maneno ambayo yalimezwa na pumzi fupi za maumivu. Damu ilikuwa ikimtoka kwa wingi kwenye bega lake. Walinzi waliokuwa karibu naye walikuwa wanatizama huku na huku wakijua kuwa kila sekunde waliokuwa wanaendelea kubaki pale bila msaada ilikuwa ina unyang'anya uhai wa bosi wao. Lakini hawakuweza kusogea kwenda popote pale. Mdunguaji alikuwa kimya, hakuonekanika, ila kila mmoja alihisi macho ya mtu huyo alikuwa anachunguza nyuma ya teleskopu ya bunduki ya masafa marefu. Dakika 15 nzima zilipita katika hali hiyo ya ukimya wa kutisha. Hakuna mtu aliyethubutu kupita karibu na eneo hilo. Ni kama watu walikuwa wamezuiwa wasiingie kwenye huo mtaa. Ghafla sauti ya Kingola ikasikika kutokea mbali. Sauti hiyo ilivunja ukimya uliokuwa umetawala, na baada ya sekunde chache msafara wa magari ya polisi zaidi ya 10 uliingia kwa kasi kwenye barabara zote tatu za mtaa wa Maliakoma. Magari hayo makubwa ya polisi yakiwa na taa nyekundu na bluu zikimulika kwa haraka yalijipanga na kufunga mtaa wote. Zaidi askari 30 walikuwa na silaha nzito na vifaa vya kuzuia risasi wakamiminika barabarani. Waliweka ngao zao wakajipanga kwenye safu kuimarisha ulinzi kwenye eneo hilo. Haraka walikimbilia kwenye gari alilokuwa amelala Bi Donata Sanga, wakamfunika kwa ngao kubwa zisizoruhusu risasi kupenya. Kisha Bi Donata Sanga ambaye kwa pumzi yake alikuwa ni dhaifu sana akainuliwa kwa uangalifu na kuwekwa kwenye machela. Ambulensi ilikuwa pembeni ikafunguliwa na Bi Donata Sanga akapakiwa ndani kwa haraka. Gari la wagonjwa liliondoka kwa mwendo kasi likilia kwa sauti kali kuelekea hospitali. Bi Donata Sanga alitakiwa kuishwa hospitali akapate matibabu ya jeraha lake pamoja na kuongezewa damu. Wakati hayo yote akiwa anatokea nje, Jenerali Gerson Mwakalukwa alikuwa ghorofa ya 6 ya hoteli akiwa amesimama nyuma ya pazia refu akitazama chini kwa macho ya mtu asiyekuwa na hofu na kile alichokiona. Hakusogea wala hakusema chochote, kile alikuwa kimya kama anatazama filamu hivi. Wakati gari la wagonjwa lilipokuwa limeanza kuondoka kwa kasi, Jenerali alitikisa kichwa taratibu. Ishara yake haikuwa ya mshangao bali masikitiko ya kile kilichotokea nje ya hoteli hiyo. Hakika tukio hilo lilikuwa limevuruga mipango yake, lakini hakuwa mtu wa kulia wala kuonesha hasira mbele ya macho ya watu. Akiwa bado amesimama hapo, simu yake ikaita, akatoa taratibu mfukoni mwa suti yake. Jina lilikuwa limeonekanika ilikuwa ni Mr. Cameron David. Alipokea na kuiweka karibu na sikio. Ni kweli Donata Sanga amepigwa risasi. Sauti nzito ya Cameron David ikasikika ikiuliza swali kwa wasiwasi mkubwa. Jenerali Gerson Mwakalukwa alishusha pumzi ndefu, kitendo kilichomfanya Mr. Cameron David kurudia swali lake. Ni kweli na nimeshuhudia kila kitu kwa macho yangu. Mr. Cameron David alipewa jibu ambalo lilimfanya abaki kimya kwa sekunde 10, kisha simu ikakatwa bila neno jingine. Jenerali akageuka taratibu, walinzi wake walikuwa wamesimama nyuma yake tayari. Bila kusema lolote, aliwapa ishara ndogo kwa mkono. Mara moja walianza kutoka, akitembea katikati yao wakiwa wamemzunguka. Aliondoka baada ya mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuwa na kikao naye kushindwa kutia mguu ndani ya hoteli hiyo. Basi bwana, giza lilikuwa limetanda jida dazuli. Taa za ikulu zilikuwa zinamulika kwa mwanga wa kiasi kwenye kila korido ndefu za jumba hilo. Walinzi waliokuwa wamevalia sare rasmi walikuwa wamepanga mistari miwili kwenye lango kuu. Walisimama wima kama sanamu zisizokuwa na hisia. Gari ndogo jeupe lilikuwa likiendeshwa kwa utaratibu likaingia kupitia lango kuu.
Likasimama katikati ya barabara ya mawe iliyokuwa inapanda kuelekea jengo la Ikulu. Ndani yake alikuwepo Bwana Dennis Vitoya, mume wa Rais Dr. Mariam Semembo. Mlango wa gari ulipofunguliwa, walinzi wawili wakamsogelea kwa heshima ya kipekee. Mzee huyo akashuka akiwa amevaa suti nyeusi safi, kiatu kilichokuwa kitang'aa na miwani yake maalum. Walinzi wanne walimsindikiza Bwana Dennis Vitoya kupitia korido ndefu ilikuwa imepambwa kwa picha za marais waliopita. Walitembea kimya kimya mpaka walipofika mlango mdogo ambao mbele yake kulikuwa kuna walinzi watatu. Walifungua moja kwa moja na kumfanya Bwana Dennis Vitoya kutosimama. Aliingia ndani ya chumba hicho na Rais Dr. Mariam Semembo alikuwa amekaa peke yake kwenye sofa. Wawili hao walipoangaliana, muda ukasimama kwa sekunde chache. Ilikuwa ni muda mrefu hawajaonana ana kwa ana. Karibu Dennis, Dr. Mariam Semembo alimwambia mume wake ambaye aliketi kwa upole. Kimya kilipita tena wakati wakitazamana tu bila hata yote kati yao kutosema chochote kile. Ni muda mrefu hatujaonana, umekuwa na utulivu ambao umenivutia sana. Rais aliongea kwa kijiweka sawa mavazi yake ya kitenge aliyovaa. Ni kweli nilikuwa kimya kwa sababu sijapata msaada wote kutoka kwa ule mpaka leo. Pole sana. Aniambie leo unataka nini? Leo nimekuja nataka kuwaombea nafuu wanaume 12 ambao wametekwa siku ya jana. Huko nje watu wanajua kwamba ni wanaume 9, ila ukweli kwamba wametekwa wanaume 12. Wanaume 9 wametekwa ndani ya jiji na wanaume watatu wametekwa nje ya jiji letu. Off, hii inatisha sana mke wangu. Bwana Dennis Vitoya aliongea kitu ambacho kilimshangaza sana rais. Hakutarajia kama ujio wa mtu huyo ulikuwa ni wakuja kumwambia kuhusu wanaume waliotekwa siku ya jana. Tafadhali waachilie. Najua wako hapa ndani ya Ikulu. Nimekuja kukuomba uachie wakiwa hai. Usifanye chochote kile kibaya. Na nimekuambia hayo mambo. Rais akauliza kwa sauti yenye ukali huku akitetemeka mikono yake. Bwana Dennis Vitoya akatabasamu kwa huzuni kisha akamjibu kwa utulivu. Naishi mbali na Ikulu, Mariam, lakini macho yangu yapo mpaka ndani ya kuta za nyumba hii. Hakuna siri katika kile ambacho kinatokea Ikulu na mimi nisiweze kukijua. Hivyo naomba sana unisikilize. Natamani uachie watu hawa, usiendelee kuwashikilia hapa ndani. Hili jambo litatia doa utawala wako na litakutia aibu kubwa sana siku likifika kwenye macho ya na masikio ya wananchi. Bwana Dennis Vitoya alikuwa anaendelea kusisitiza kile ambacho aliamini. Kimya kifupi kilifuata, kisha rais akapiga meza taratibu kwa vidole vyake vyembamba, akamwangalia kwa macho ya kumchunguza mwanaume huyo. Kwa nini unakuja kunizuia ninapotaka kufanya kitu? Unajua fika sheria za nchi hazimpi raia yeyote ile nafasi ya kumzuia rais kufanya kile anachoona kwamba kinapaswa kufanywa. Wewe kwa nini unataka kunizuia? Maria, mimi sio raia, mimi ni mume wako. Na kama mume nina wajibu wa kukuzuia usianguke kwenye shimo la maamuzi ya maovu. Unasema wewe ni mume wangu. Sasa kwa nini basi unataka kuungana na wapinzani wangu kuniangusha mimi? Asina nia kuangusha Mariam. Nia yangu ni kukufanya uachane na utawala wa mabavu. Wanaume unaowaua humu ndani ya Ikulu, huko nje ni baba wenye familia zao, ni kaka wa ndugu zao, ni tegemeo kwa wake na watoto wao. Kwa kila kifo cha mwanaume mmoja unazalisha mateso yasiyopimika kwenye familia isiyo na hatia. Je, uone unachokifanya? Au unadhani mimi nawaua wanaume kwa sababu napenda? Na hautakiwi kumuua binadamu mwenzako hata kama una sababu. Na ndio maana nchi zikawa na sheria. Kama mtu akiwa na sababu ya kuua basi anaua, basi duniani kusingefaa. Ingekuwa huyu anamuua huyu, huyu anamuua yule. You need to stop this. Nisikize Dennis, mimi nafanya hivi kulinda heshima yangu kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Najua wapinzani wangu watatumia historia yangu chafu ya mahusiano ya nyuma kuniangusha. Heshima yangu ndio ngao yangu pekee kwa wananchi. Wananchi wananikubali, lakini siku wakisikia historia yangu ya huko nyuma, sidhani kabisa kama watapenda kuongozwa na mtu kama mimi. Rais alikuwa ameongea kwa hasira sana huku macho yake yakionyesha dalili ya kutaka kumwaga machozi. Bwana Dennis Vitoya alinyamaza kimya kwa muda, macho yake yakimwangalia mke wake kwa huzuni. Mariam, umesema unalinda heshima yako, lakini sikiliza. Umechagua skendo mbaya kuliko zote. Tayari maneno yameshaanza kuvunja nje ya Ikulu. Watu wanasema wanaume wanaopotea ndani ya jiji la Zuli wanatekwa na walinzi wa Ikulu yako. Hivi sasa yanayovuja ni maneno. Siku zikianza kuvuja picha na video ya yale unayofanya Ikulu, mambo yatakuwa ni tofauti. Ukibaki na mpango huu, utajichimbia kaburi kwa mikono yako mwenyewe. Wanaume ulioua huko nyuma wanatosha. Achana kabisa na damu hizi. Achana na damu zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo naomba uachane kabisa na umwagaji wa damu isiyo na hatia. Bwana Dennis Vitoya aliongea huku akiwa anamkazia macho mkewe. Maneno hayo Yalimchoma rais kama msumari wa moto moyoni. Hasira ikamjia kwa wingi, uso wake ukabadilika ghafla, mishipa ya shingo ikajitokeza, akajisikia kama mumewe ni mtu ambaye kwa asili anatakiwa kuwa nguzo yake yeye, na ndiye ambaye anainua mkono wake kumdhalilisha mbele yake. Wasaidizi, walinzi, rais aliita kwa sauti kubwa sana na kumshangaza Bwana Dennis Vitoya. Msikilizaji, tuishie hapo katika sehemu hii hapa. Mimi hapa Director Owen, mtunzi ni George Daktari Siara. Tuende moja kwa moja mpaka mwisho wa simulizi tuweze kuimaliza kwa uzuri sana. WhatsApp inapatikana kwa 0677062012. YouTube channel Simulizi Mix, kisha umesubscribe kuendelea kufuatia simulizi kwa uzuri sana. Tukutane katika sehemu 27 kuendelea na simulizi yetu. Mpaka sehemu ijayo, bye bye.